CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Karibu tena mwana SnS kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Tuangalie yaliyojiri kule Mashariki ya Kati. Usiku wa kuamkia Jumapili, mapigano kati ya Israel na HEZBOLLAH yameongezeka kwa kiasi kikubwa, huku pande zote mbili zikifanya mashambulizi makubwa mpakani kati ya Lebanon na Israel. HEZBOLLAH ilirusha makombora 150 ndani ya Israel, lakini jeshi la Israel liliripoti kuwa mengi yalizuiliwa. Hata hivyo, baadhi ya majengo ya makazi katika mji wa Haifa kaskazini mwa Israel yalipigwa na kusababisha moto na majeruhi. Shambulio hili la HEZBOLLAH linaonyesha kufikia kusini zaidi kwa makombora yake tangu mgogoro kati ya Israel na HEZBOLLAH ulipoanza tarehe 8 Oktoba mwaka 2023. Israel ilijibu kwa mashambulizi ya anga kwenye shabaha za HEZBOLLAH kusini mwa Lebanon, ikidai kuwa imeharibu maelfu ya virusha roketi vya HEZBOLLAH. HEZBOLLAH ilitumia makombora ya Fadi 1 na Fadi 2 katika shambulio la hivi karibuni. Fadi 1, kombora la masafa ya kati lililoigwa kutoka kombora la Iran Kheibar, linatengenezwa nchini Syria chini ya usimamizi wa HEZBOLLAH na kikosi cha walinzi wa mapinduzi cha Iran. Israel ilishambulia kiwanda kimoja cha uzalishaji wa makombora hayo hivi karibuni katika mji wa Masyaf, Syria. Zaidi ya hayo, HEZBOLLAH ilituma makombora ya Fadi mawili, Fadi 2, ambayo yalionyeshwa katika video ya propaganda ya kundi hilo kuhusu kituo cha handaki cha Imad 4. Eneo la handaki hili bado ni swala la uvumi. Mwezi uliopita HEZBOLLAH ilirusha makombora 300 ya Katyusha kuelekea Israel kulipiza kisasi baada ya kuuawa kwa kamanda wao Fuad Shukri, ingawa baadhi ya wafuasi wa HEZBOLLAH waliiona kama jibu dhaifu. HEZBOLLAH imesema kuwa shambulio la hivi karibuni ni kisasi cha awali cha milipuko ya pages na radio za mkononi, na jibu jingine linatarajiwa kwa makamanda wa ngazi za juu waliouawa katika shambulio la anga la Israel kwenye mji wa Beirut Alhamisi. Kadri hali inavyozidi kuwa mbaya, Israel imeamuru kufungwa kwa shule zote kaskazini mwa nchi hiyo hadi Jumatatu jioni. Mikusanyiko pia imepunguzwa huku watu wasiozidi 10 wakiruhusiwa kukusanyika nje na watu 100 ndani ya majengo katika maeneo ya kaskazini mwa Israel na ukingo wa Golan, amna katika eneo la Golan unaokaliwa na Israel. Fukwe pia zimefungwa kwa umma na hospitali kaskazini mwa Israel kama hospitali ya Rambam mjini Haifa zimehamisha shughuli zao kwenye maeneo ya usalama chini ya ardhi. Wakati huo huo, mashambulizi ya mpakani yanaendelea ambapo HEZBOLLAH imerusha makombora kwenye vituo viwili vya kijeshi vya Israel kaskazini mwa Israel, huku jeshi la ulinzi la Israel IDF likisema linashambulia shabaha kadhaa za HEZBOLLAH nchini Lebanon. Wizara ya Afya ya Lebanon imethibitisha kuwa idadi ya vifo kutokana na shambulio la Israel jijini Beirut Ijumaa imeongezeka na kufikia 37, huku watu 152 wakiwa bado wapo katika hali mbaya baada ya milipuko ya vifaa vya kulipuka mwanzoni baada milipuko ya vifaa vile vya mawasiliano. Mbali na Lebanon, huko Gaza, Wizara ya Afya inayoongozwa na Hamas imeripoti kuwa takriban watu 22 wakiwemo wanawake na watoto wameuawa baada ya shambulio la anga la Israel kwenye shule huko Gaza ambayo ilikuwa ikihifadhi watu waliokimbia makazi yao. Katika kujibu matukio haya, Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati ameitaka jamii ya kimataifa kuchukua msimamo wazi juu ya kile alichokiita mauaji kikatili, na amesisitiza haja ya sheria za kimataifa kulinda teknolojia za kiraia zisilengwe katika mizozo ya kijeshi. Sasa hii hapa habari nimekupa ya kile ambacho kimetokea Jumapili, lakini kwa hii wiki nzima HEZBOLLAH pamoja na Israel mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Tuanze na shambulio hili ambalo limewashangaza watu wengi sana. Ya hizi zinaitwa pages. Uliweka story ukaelezea hivi vifaa vya mawasiliano ambavyo havitumiki sana sasa hivi, lakini hawa jamaa HEZBOLLAH ndio njia ya mawasiliano yao.
Havitumiki sana sasa hivi.
Kwa nini wanatumia hizi pages ambazo ni vitu vya teknolojia ya zamani sana?
Teknolojia ya zamani. Ya, kwanza kabisa ya, kama kwenye ile kwanza hii shida ilipotokea, kwanza dunia ilishtuka sana. Lakini kwa nini wame opt au wamelazimika kutumia teknolojia hizi za kizamani ikiwemo hizi pagers, maana pagers zimegunduliwa miaka ya 50 na kupamba kasi matumizi yake miaka ya 80 ikawa imefikia peak, lakini mpaka tunaanza milenia mpya ambaye ni mwaka 2000, tunajua kwamba kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana kisayansi na teknolojia, pagers zikawa zimeachwa na baada ya hapo zikawa zimeingia simu za mkononi hizi, kugunduliwa kwa simu za mkononi na nini kukawa kumebadilisha sasa ile nguvu ya matumizi ya pagers. Sasa hawa HEZBOLLAH wanatumia hizi old school method kama hii ya kutumia pagers ni kwa sababu ya ufanisi wa Mossad katika kufuatilia au katika kutrack, kujua wako wapi, location zile, lakini pia kuweza kudukua mawasiliano yao. Kwa hiyo kama wanadukua mawasiliano yao bila tu kujua labda Nasrallah yuko wapi, labda Fuad Shukri yuko wapi, wana uwezo wa kujua yale wanayowasiliana, yani wanayowasiliana wao. Na watu wasiokifahamu kwa sasa hivi, wengi walikuwa wanafahamu Mossad, lakini unakuja unakuta kuna hawa wanaitwa Unit F8200, ambao Unit F8200 wenyewe wanakuwa ni nasema ni wako chini ya jeshi la IDF wenyewe, yani wanadili na hayo mambo tu ya signal, yani signal intelligence. Wenyewe wanadili na mambo tunasema ya kimawasiliano zaidi, yani wao wanadili na mawasiliano zaidi na zile signal radio, kwa sababu tunajua kwamba signal za mawasiliano ni radio frequencies au tunasema radio waves au ambazo ndio mawasiliano, iwe simu iwe nini, yatatumia mifumo hiyo. Sasa hii imeshtua sana. Imeshtua sana kwa sababu watu hawakutegemea, na wenyewe HEZBOLLAH walikuwa wanajiona kwamba kwa kutumia mifumo ile wao wako salama. Wakawa wanaona kwamba si tuko salama. Na mbali na pagers pia wanatumia mifumo ya simu zile za mezani za kizamani, ambazo simu za mezani zile tunafahamu zinategemea waya. Kama watu wanakumbuka zamani TTCL kuna nguzo, kwa hiyo wanakuwa wanatumia waya zile, yani very analog, lakini kwa mfumo ule wanakuwa ni safe kuliko hii mifumo ambayo inategemea wanasema terrestrial based, inategemea minara na nini, inakuwa ina changamoto kidogo.
Ya nguzo zinapita hapa.
Kwa hiyo wame opt kutumia mbinu hizi, lakini kama tulivyosema katika ule mchezo wa draft Israeli inaonesha wao walikuwepo wako labda wamefikiria hatua labda 10 mbele. Yani wewe unapofikiria kufanya move yako ya kwanza, mtu ameshakufikiria, sio ile tu unayocheza sasa hivi, ameshakukadiria nyingine 10 utachezaje. Ndicho ambacho tunakiona. Na kuna andiko moja linasema pengine Israel wamejiandaa kwa zaidi ya miaka 15 kwa ili shambulio. Kwa nini? Kwa sababu mara baada ya kuwa hii attack imetokea, wadadisi wa mambo na watu wengine tukaanza kufuatilia hii imetokeaje. Kwa sisi kidogo ambao kwa kiasi fulani una kielimu, tukaanza kufikiria, tukaanza kuwaza betri ndo, na theory yetu ya kwanza ilikuwa ni betri, kwamba obvious hamna kingine ni betri, hao wamehack wamefanya hivi. Lakini ile ya betri haikukaa muda mrefu, ikawa imepigwa. Reuters ndio wakawa kwanza kabisa kuja na theory nyingine, wakasema hapa patakuwa paliwekwa kilipuzi. Sasa pale walipokuja waliposema pameweka kilipuzi, tunaangalia inabidi wafuatilie ule mlolongo wa uzalishaji ambao wanasema supply chain, kutoka kule kwa mzalishaji, labda kwa wale masupplier, kwa sababu wale wazalishaji wakubwa wao pia wana masupplier wao, labda buttons zitatoka sehemu fulani, hii itatoka sehemu fulani, ambaye anajulikana kwa Gold Apollo. Gold Apollo yuko Taiwan, kwa zile maana zimelipuka pagers, lakini pia hata walkie-talkie zikawa zimelipuka. Walkie-talkie kwa wasiofahamu zinakuwa ni kama radio calls zile ambazo radio calls zile watu wanatumia kwenye ujenzi, labda engineer yuko juu anawasiliana vipi na wale ambao wako chini.
Yeah.
Kwa hiyo zinakuwa zinatumika sana zile. Sasa zile nazo zililipuka siku chache baadaye, lakini ukikaa ukaangalia sasa wale Gold Apollo nadhani taarifa wameitoa jana kama sio juzi. Wale wamekanusha wakasema sisi bwana hatuja supply, hatujawapa Israel au no, not, yani hatukuuza sisi hizi, lakini kuna kampuni ambayo iko Hungary ilituomba kutumia bidhaa zetu na ikawa inatulipa kwa kila bidhaa yetu moja, yani iliomba kutumia parts zetu na jina letu. Kwa hiyo tukawa tunauzia parts, umeona, na hata design wao ndio ambao kampuni hiyo walio design.
Kwa hiyo Gold Apollo wale wakawa wamesema hivyo. Na ukiangalia hiyo kampuni ya Hungary, baada ya watu kwenda kuifuatilia nayo wamekuta ni hewa, haipo.
Mm.
Inaitwa ABC, yani haipo baada ya kuifuatilia. Kwa hiyo yani jamaa walifikiria hesabu nyingi sana. Na ukija kwenye sasa zile walkie-talkie, hiyo ni kwenye pagers ambao jina jingine wanaita beepers. Ukija kwenye walkie-talkie na baada ya wale tunasema HEZBOLLAH kutoa tenda sasa.
Eh.
Ile tenda ilipotolewa, kwa hiyo yale makampuni yakawa na tenda inasemekana ilitolewa kupitia Jordan. Na ndo sasa unaona kiasi gani nimekuwa tukiongea kwamba unaona mizizi ya Mossad ilivyokuwa mikubwa. Wana mizizi mikubwa, yani walishajua hao watahitaji kuwasiliana. Watawasiliana vipi? Wakajua kabisa hawawezi wakatumia smartphone kamwe. Kwa sababu Nasrallah mwenyewe tunayemwongelea, Nasrallah, video hizi wanazoziona sio anaongea juzi, zile sio live. Ni video ambazo zinakuwa recorded. Arekodi live, arusha yale mawimbi, watu wamtrack wamlipue pale pale.
Mm.
Kwa sababu yani kujua Nasrallah alipo exact location kwa Israel ama kwa Mossad ni yani ni kitu, yani ni keki au ni habari ambayo ni kubwa sana, hawawezi wakaja. Ni hapo hapo F-16 inaenda juu au F-35 inapanda inapiga inamuondoa. Na sio uongo, kwa sababu kuna makala nilikuwa naiandaa, inaweza ikawa kama 60% hivi. Tangu Mossad imeanzisha mwaka 1949 ikianza na mauaji yake ya kwanza miaka ya 50, miaka 56, ambao wengi walikuwa ni watu wa Egypt, ambao Egypt tunafahamu ni Misri. Kipindi kile walikuwa na uadui na Misri kama ambavyo sasa hivi Israel wana uadui na Iran. Tangu kipindi kile kumekuwa kuna mauaji mengi sana na ya staili mbalimbali. Hata hili tunaloongelea la walkie-talkie si mara ya kwanza mfumo huo wa hizo kulipuka, labda ni mara ya kwanza kwenye historia, hapana. Nimeshawahi kutokea, kuna mmoja alikuwa anaweka simu, simu ikalipuka pale pale. Alipona, lakini jicho moja alikuwa kipofu, jicho la kushoto, sikio akawa kiziwi na vidole vyote vikapotea. Kama scenario ambayo imetokea sasa hivi, kuna watu ambao walijeruhiwa humo ndani, viungo vikaharibika, kuna ambao vidole vilikuwa vinakatika. Sasa ukikaa ukafuatilia na ukawa ukachunguza kiundani, ukija kwenye zile walkie-talkie zenyewe mlipuko wake ulikuwa tofauti. Ulikuwa tofauti na tofauti kidogo, lakini pia walkie-talkie ukifuatilia supply yake ni Japan. Japan na kampuni ambayo ilikuwa inazalisha sasa nayo ikasema sisi hizi tumeacha kuzalisha mara ya mwisho mwaka 2014. Wao ndio wakawa wamesema hivyo, yani miaka tunasema mingi sana iliyopita, almost 10 ndio wao wakawa wameacha, wametoa kwenye production.
10.
Lakini pia wakasema kwamba ni ngumu sasa, hata kama tungekuwa tunazalisha, na maana zile zilikuwa labda ziko watu wanazo labda stock na nini, aina ile sio kama wazalishi, ila aina ile ya zile pale waliacha kuzalisha muda sana. Wakasemaje? Na wenyewe wametoa taarifa, tumewasikiliza vizuri tu, wakasema sasa sisi hata kama tunazalisha tunatumia mfumo wa robot. Sasa kama mfumo wetu sisi ni wa robot, yani robotic, na wanaofahamu watu wa robot wanaona labda kwenye viwanda vya maji na nini, labda itatoka kitu kitatoka sehemu fulani kitawekewa hichi, kitatoka sehemu fulani kitawekewa hichi. Sasa utaiprogram vipi robot iweze kubagua labda pisi 2000 tu au pisi 200 tu iziwekee? Ni ngumu, kwa sababu robot zile zinakuwa ni pre-programmed, ni line, wanasema line production. Sasa ile ikawa imeenda vile. Sasa unaangalia pia Israel wamewezaje kutekeleza hilo jambo? Israel wameweza kutekeleza hili jambo kwanza, kama cha kwanza nilivyosema kwamba ni mpango wa muda mrefu, yani inaonyesha ni kiasi gani Mossad wana resources nyingi. Mossad inasemekana ana zaidi ya nguvu kazi ya makachero, maagent zaidi ya 7,000 dunia nzima, na wengi wao wakiwa wako Mashariki ya Kati. Sasa ana nguvu kazi kubwa sana, kwa hiyo sio ngumu wao kufanya hivyo. Lakini wakuja fedha, Mossad wana budget ya trilioni za Kitanzania 7.8, zaidi ya asilimia tunasema ngapi? Almost asilimia 10, no, 10 na 20 kabisa ya bajeti yetu, trilioni 7.8 ambayo inakaribia trilioni 8. Ni fedha nyingi sana. Zinatumika wapi? Ndo kwenye kuendesha mradi kama huu. Mradi kama huu ni mradi ambao unahitaji fedha nyingi sana. Ni kama ule mradi ambao tunaona Stuxnet. Na Israel wenyewe wamekuwa wanakuja na miradi kama na mashambulizi kama haya, wao imekuwa ni kawaida.
Unakumbuka hiyo Stuxnet ambayo ilikuja ilishangaza watu. Ile virus ilikuwa ni virus ambayo ni sophisticated. Iran alishambuliwa na Stuxnet na yeye mwenyewe paka leo hajajua alipigwa na nini, na ilishangaza sana dunia. Ilishangaza sana dunia, na waliamka tu walishangaa vile mitambo yao haifanyi kazi vizuri, ile mitambo ya nasema mitambo ya kurutubisha nuclear, zile centrifuge hazifanyi vizuri, ikawa ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo Israel wao wamekopo vitu kama hivi wanavifanya mara kwa mara. Wamekuwa na operation ambazo ni ngumu sana kufikirika, lakini wamekuwa wanazitekeleza. Sasa walkie talkie zile zikawa zime explode, na tulivyofuatilia theory ya pili ni kwamba kuna kitu kinaitwa petin, pentaerythro tetranitrate. Inakuwa ni wale ambao wamesoma organic chemistry wataelewa kidogo. Inakuwa ni ester ya nitrate, ambayo ester zinapatikana, unachukua alcohol, pombe hizi, makundi ya pombe zile ya inaweza ikawa ni ethanol, inaweza ikawa ni methanol, pentanol. Zile ukishachukua zinachanganywa na acid, lakini acid gani? Kwa sababu nimesema ni nitrate ester, ina maana ni nitric acid. Kwa hiyo zile pale baada ya kuchanganya ile ono ikakutana na ile organic group, ndo zinakutengenezea hizo esters ambazo zinakuwa katika ile compound ziko nne. Kwa hiyo zinakuwa nne kwa sababu carbon inahitaji zile nne. Nimeingia deep kwa sababu kuna watu waga wanajaribu kama kuna nili fulani. Kwa hiyo ukiingia deep kidogo hivyo inakuwa ni
Kufanyaje? Huyu anatutisha huyu au?
Ah, no, yuko sahihi. Unajua uzuri wa GPS tunapendaga kwenda deep kwa sababu sometimes unaweza, kwa mfano alivyosema pentile, si ndio?
Yeah.
Mtu mwingine anaweza hapo hapo akaanza kusema ai na nini, kwa hiyo mtu anaona bora afafanue ili kusiwe kuna namna ya mtu kumisunderstand.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Endelea Mkemia.
Kwa hiyo ndo hivyo. Yeah, kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu. Waga kuna namna fulani watu wanaweza wakahisi labda uko shallow na nini, au labda kuna kusoma na nini.
Yeah.
Of course kuna tunasoma, sisi hatujaanzisha hivi, hatujabuni sisi, lakini sasa ya hivyo.
Mm.
Sasa ile ndo imetumika, na ukifuatilia ukiangalia ile petin, hiyo compound, organic compound ina sifa za kuwa na explosive. Yaani watu tulikuwa tunajiuliza kitu gani kina uwezo wa kuexplode hivi, yaani gramu 20, kwa sababu ni gramu chache sana unaambiwa zilikopo zimewekwa mule.
Mm.
Kwa sababu na ndo maana nadhani nitaendelea mbele, lakini gramu chache sana za mlipuko ambazo zimetoa mlipuko ule, unaweza ukakata vidole, unaweza ukapasua kama ni kichwa, ukakujeruhi sana. Unaweza ukafikiria ni gramu chache hivyo zenye zinazotoa mlipuko kiasi hicho ndio compound hii. Na kwa nini inaweza ina sifa hii ya explosive ni kutokana na zile bond ama kutokana na ile mifumo yake ya kikemikali ya zile inavyoungana mule, zile bond zinakuwa zinabeba energy kubwa sana au zinabeba nishati kubwa sana, zinaitunza. Kwa hiyo zinaitoa kwa mfumo huo na kusababisha milipuko ambayo inakuwa ni mikubwa kidogo. Sasa hii petin ikawa imetumika. Sasa imetumikaje mpaka hizi device? Kwa sababu zimekaguliwa, inasemekana zipelekwa Iran kukaguliwa. Obvious huwezi ukaingiza kitu kama kile, unaingiza usichague hata sample hata tano kusema bwana tufungue hizi tuangalie. Kwa hiyo zilienda zikachukuliwa zikakaguliwa Iran, lakini kilichofanyika inaonekana wale ma agent wa Mossad walicamouflage au walifanya kama ile tunasema walichukua betri moja, betri zikopo, betri ni mbili, kwa hiyo either betri moja inawezekana ile ilikuwa kama ni betri tu kama decoy, lakini ndani yake sasa ndio kuna mlipuko, lakini kwenye circuit nzima kusema inachangia katika kuongezea ile ni kama conductor tu ya kawaida, lakini haichangii haisupply voltage yoyote kwenye ile circuit yetu, lakini ndani ikiwa imejaza mlipuko. Kwa hiyo wastani wake ni upi? Ndio ile wakasema ni kama gramu zinakuwa kama 20, ila mlipuko wake ndo kama ule. Na namna gani ililipuka ni kwamba pages kama pages zinakuwa zina kodi yake, kila page ina kodi yake ya utambulisho, lakini zote zina uwezekano, pages zina uwezekano wa kupokea code moja, yani kupokea message. Na pager kama pager, kwa nini inaitwa pager? Kwa sababu pager ina uwezo wa kupokea labda message, labda hello, Ambao hello ni ya maandishi. Nyingine zinaweza zikapokea maandishi, nyingine zinaweza zikapokea sauti, lakini haziwezi kujibu. Yaani labda kama ambavyo unajibu kwa simu, hey, hello, ile live, ile majibizano ya moja kwa moja ana kwa ana inakuwa hamna. Kwa hiyo huyu atatuma ujumbe, yule atauona, atauangalia. Na nyingi inategemea, kuna zile nyingi zinakuwa za utume, yani one way, moja tu kupokea maelekezo basi, njoo sehemu fulani hivyo. Lakini kuna nyingine sasa ndo unaweza ukajibu, zinakuwa za two way. Na inavyosemekana wakati wa kulipuka, kwanza walipokea message ambayo ilikufanya lazima utoe uangalie. Yani lazima utoe uangalie, na ukishaangalia inalipuka. Na hiyo ndo sifa ya Mossad. Hiyo ndo sifa, yani operation zao nyingi zinakuwa hivyo. Na sasa baada ya hichi kitu kuwa kimetokea kama hivi, kimeleta mshtuko mkubwa sana Kaskari, kimeleta mshtuko mkubwa sana na kama unavyoona majeruhi yamekuwa ni mengi, watu wengi wamefariki, zaidi watu 12 sio, lakini pia inasemekana
36. Amefika 36.
kwenye mashambulizi yale wakijumlisha na mashambulizi ya anga au
No, I think hata wao jumla pages na walkie-talkie.
No. Hiyo tu, yani jumla pages na walkie-talkies.
na wakitoki ya. Sasa ukikaa ukaangalia unaona ni majeruhi, lakini pia majeruhi zaidi ya 3,000 au ni majeruhi,
Yeah, you are pages yao sasa.
Zaidi ya 3,000.
lakini vifo ndo kama hivyo tunavyosema 36. Lakini kuna watoto walikuwa wamedhurika kwa sababu haikuconsider upo na nani ilivyokuwa inatokea. Lakini kwa nini Israel amefanya hivi, nadhani mimi nitarudi baadaye nitaeleza kwa nini kafanya hivi.
Yeah.
Kila mmoja ana engo yake anaiangalia. Kwa hiyo nitarudi baadaye nitaeleza, naweza nikamwacha Henry na yeye kidogo aendelee, mimi nitarudi.
Sawa, Henry, swala la pages tutaliongea kwa ulivyoliona na lilikushangaza vipi, lakini nataka kwa ufupi tu, kuna kitu interesting hapa kabla sijakisahau. Kuna ile shambulio la pili sasa, ambapo shambulio lenyewe la anga ambapo lisemekana kikosi hiki cha HEZBOLLAH kina jina lake fulani hivi, ambapo wamemuua pia huyu Ibrahim Akil. Sasa kile ambacho kimenishangaza ni kwamba huyu Ibrahim Akil ndiye aliyehusika kwenye shambulio kwenye ubalozi wa Marekani mwaka 1983.
83.
Mimi nimezaliwa mwaka 82. Kwa hiyo nilikuwa na mwaka mmoja wakati hili tukio linatokea. Unaona ni namna gani kwamba haya mambo yanachukua muda mrefu. Huyu jamaa alikuwa anapambana na Marekani tangu mwaka huu, na hii picha sio alikuwa nayo, alikuwa kijana tu, kwa sasa hivi ashakuwa alikuwa mtu mzima sana.
Na kulikuwa kuna bounty, kulikuwa kuna fedha dola
Dola milioni 7.
Yeah, milioni 7 kwa ajili ya, yani
milioni 7, hela nyingi sana.
Atakipatikana.
kilichonishangaza mimi kwa sababu hata Shukru pia naye alihusika kwenye moja ya mashambulio ya mwaka 80 kitu. Ni mzizi wa uadui kati ya hawa watu. Kwa hiyo maana yake inatupa pia hii ya Hamas na kwingine maisha yote itakuwa.
Yes. Of course.
Yeah.
Na nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Unajua kwa wana GPS wamekuwa wakisikia HEZBOLLAH. Unajua kuna wakati usipoyafuatilia ya mambo ndani sana unakuwa huelewi kwamba hasa vitu vinaanzia wapi na vitu kama hivyo. Sasa mimi nilikuwa nafikiri pia ingekuwa vizuri kwanza tukawapa background kidogo ya hili jambo. Yaani huyu Israeli leo na HEZBOLLAH wanakamatana shingo, wanapigana. Yaani kwa watu wengi wanaamini kwamba changamoto tu ni ile issue ya Gaza basi.
Yeah.
Kwa hiyo wasijue kwamba changamoto au shida au ugomvi kati ya Israel na HEZBOLLAH ni ugomvi pia wa siku nyingi. So tunaweza tukarudi nyuma tusafiri, afu tutafika mpaka hapa ambapo tuko sasa. Historia ya HEZBOLLAH ambayo kwa tafasiri ya Kiingereza wao wanasema the Party of God, yani kama chama cha Mungu ndio wao wanavyoitranslate hiyo. Lakini tukiizungumzia Lebanon, kwa sababu HEZBOLLAH ni kundi ambalo liko Lebanon. Lebanon yenyewe imepata uhuru mwaka 1943 kutoka kwa Wafaransa. Wafaransa ndio walikuwa wanatawala Lebanon. Na Lebanon ukisoma historia inaonekana ni eneo ambalo liligawanywa kutoka Syria. Yaani kipindi hicho ilikuwa inaonekana Syria na Lebanon ilikuwa ni nchi moja. Kwa hiyo Wafaransa wakati miaka 1920 kupitia, so walipewa ile mandate na League of Nations. Kwa hiyo waligawanya, ndio ikawa wanaita the Great Lebanon. Na ndoto ya Walebanon wengi na Wasiria, kwa sababu wao wanaamini ni wamoja, kwa hiyo ilikuwa pengine baadaye waje wafanye kitu kinaitwa unification, yani Syria na Lebanon tu iwe nchi moja kama ambavyo ilikuwa kabla mipaka hiyo ambayo iligawanywa na Wafaransa. Sasa baada ya Wafaransa kuondoka, kwa sababu Wafaransa wao wakati wako pale kulikuwa kuna Washia ambao walikuwa ni kama minority hivi, yani kama wachache. Halafu Wafaransa walikuwa wao wana wafavor zaidi, ni kama the majority to say, hao walikuwa wanapewa favor, lakini walikuwa wana asili ya Kikristo zaidi kwa pale Lebanon, kwa sababu watu wengine pia wanafikiri Lebanon wapo tu Waislamu ambao ndo wao kila siku wanapigana, wapo Wakristo wengi tu Lebanon wanaishi. Sasa baadaye ikatokea kitu inaitwa civil war, mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kuanzia mwaka 1975 mpaka 1990. Kwa hiyo kuna makundi mbalimbali yakawa yanapigana, na wakati yanapigana sasa kulikuwa kuna kusaidiana. Israel wakaingia Southern Lebanon, ambao nafikiri kwa wao kwao ni North. Walivyoingia waliingia kusaidia moja ya kundi ambalo lilikuwa linapigana kule. Kwa hiyo wameingia pale, baadaye vita imeisha mwaka 1990, lakini Israel wakaendelea kukaa kwenye ile Southern Lebanon, yani wakaendelea kuoccupy lile eneo. Kwa hiyo kutokana na occupation yao, wakati Israel wanaingia, HEZBOLLAH hawakuwepo. Yani hakukuwa kuna kundi linaitwa HEZBOLLAH. HEZBOLLAH imezaliwa miaka 1800 kama 1982 80 hivi 82. Na yenyewe HEZBOLLAH walitokea huko kwa Southern Lebanon na Southern Beirut wanasema. Yani ndio walikuwa maeneo yao makubwa. Na lengo lao wao lilikuwa nini mwanzo? Lengo lilikuwa ni kuwaondoa sasa hawa wanaoita occupation, kwamba Waisraeli walivyoendelea kubaki kule wakawa wanataka HEZBOLLAH waje wawaondoe. Kwa hiyo na lengo kubwa kabisa, kwa sababu walikuwa influenced na revolution ya mwaka 1979 ya Iran ambayo ilifanyika na Khomeini. Kwa hiyo Khomeini, kwa sababu walileta utawala wa Kishia na hawa walikuwa ni Shia minority, kwa hiyo wakawa ni kama wamepata inspiration kutoka kule. Kwa hiyo lengo lao likawa ni wapigane with idea ya kuestablish the Islamic State of Lebanon, kama Islamic Republic of Lebanon, kama ambavyo Khomeini alianzisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa hiyo lengo lilikuwa hivyo mwanzo, lakini kumbuka wapo kwenye jamii ambayo kuna makundi mengi, sio tu Waislamu. Kwa hiyo wakawa wanapigana kwa ajenda hiyo. Wamepigana na Israel mpaka mwaka 2000 Israel ndo wakaamua ku withdraw kutoka Lebanon. Kwa hiyo walivyo withdraw kutoka Lebanon, kile kitu kiliwapa kama ushindi kwenye jumuiya ya kimataifa, hasa hizi tunasema Arab Society, wanasema wenyewe the Arab world. Kwa hiyo wakaonekana Lebanon ni kama washindi kwa sababu wamepigana na Israel mpaka Israel amekuja kufanyaje? Kuondoka. Tofauti na vita nyingine za nyuma ambazo Israel alikuwa anawapiga hizi nchi nyingine, kama tunakumbuka ile nchi ya vita ya siku sita ambapo Israel aliwadefeat Egypt, walikuwepo Syria, Jordan na nchi hizi nyingine. Kwa hiyo HEZBOLLAH walipata, tunasema kama walipata sifa na walipata mwamko mkubwa na uungwaji mkono. So from there swali linakuja, kama Israel waliondoka Southern Lebanon kwa sababu HEZBOLLAH alikuwa anapigana nao by that time kwa sababu wameoccupy eneo lao, kwa nini kulikuwa kunaendelea mapigano ya hapa na pale? Sasa ukirudi nyuma unakuta Wafaransa wakati wanagawa mipaka kati ya Syria na Lebanon, kuna eneo linaitwa Shebaa Farms. Shebaa Farms ni kama eneo la kilomita 26. Hawakulisema, yani hawakugawa ule mpaka vizuri kwamba ni wa Syria au ni wa Lebanon. Kwa hiyo ule mpaka wa Lebanon wao wana claim kwamba lile eneo ni la kwao. Lakini kwenye vita ya mwaka 1967 Israel alikamata Golan Heights.
ambazo zilikuwa zinahesabika kama ziko Syria. Sasa kwenye kukamata zile akajumuisha na hii eneo la Shebaa Farms ambalo Lebanon wao na Hezbollah actually wanaamini lile eneo ni la kwao, na Syria amenukuliwa mara kadhaa akionekana hampingi Lebanon kwamba hilo eneo sawa ni la kwao, kwa sababu inaonekana kuna wakati fulani, wakati wa ulipaji kodi, wale raia waliokuwa wanakaa pale wanaonekana walikuwa wanalipa kodi kwenye mamlaka za Lebanon wakati fulani, lakini UN wao wana consider lile eneo ni eneo la Syria, sio eneo la Lebanon. So Hezbollah wakaendelea kupigana na Israeli wakisema kwamba Israeli wamekalia eneo lao la Shebaa, kwa hiyo bado hawajaondoka completely. Kwa hiyo hiyo ndio justification ya wao kuendelea kushambuliana na Israeli hapa na pale. Kwa hiyo mwaka 2006 Nasrallah huyu ambaye ni kiongozi wa Hezbollah wakafanya shambulizi kwa upande wa Israeli. Walifanyaje? Walirusha maroketi, ni kama kuwa distract, yani ni kama wewe unarusha maroketi upande wa magharibi. Kwa hiyo attention ya IDF, vikosi vya IDF ikawa kule, halafu vijana wake sasa wa Hezbollah wakaingia kwenye mpaka wa Israel na Lebanon na kuwakamata, kuwaua askari 8 wa Israel pamoja na kuwakamata mateka askari wawili. Sasa Hassan Nasrallah ambaye ni kiongozi wa Hezbollah, kwenye mawazo yake yeye, kwa sababu hapo katikati washe kubadilishana wafungwa, alikuwa anaamini akiwakamata wale askari wa Israel na kwa kile kitu alichokifanya wataweza kunegotiate na Israel ili Israel aweze kuwaachia baadhi ya raia na members wa Hezbollah ambao amewakamata wengi dhidi ya hawa wawili wa nini. Sasa tumewahi kuzungumza kuhusu, Sma amewahi kuzungumzia ile doctrine ya Hannibal ambayo Israel yeye kuna wakati hajali kwamba umewachukua hao, target yake inaweza isiwe hata kwa nani, ila anataka inflict maximum pain kwako kwa nguvu kubwa pasipo hata kujali wale ambao raia wake ambao umewachukua. Lakini nyingine tuliwahi kuzungumzia ile principle ya escalation dominance, kwamba Israel ana tabia, ukinipiga mimi kidogo basi mimi nitakupiga wewe sana, kwa sababu yani nitakupiga zaidi ya wewe ulivyonipiga. So at the end of the day hiyo miscalculation ilivyofanyika kwa upande wa Hezbollah ikasababisha ile Lebanon, tunaita vita ya Lebanon ambayo ili break out mwaka 2006. Kwa ilikuwa na vita nafikiri ya siku zaidi ya 34. So kwenye ile vita, baada ya kupigana kwa hizo siku, Israeli walifanikiwa kuwaua zaidi ya wanamgambo na civilians wa Lebanon zaidi ya 1100, lakini na wao askari wao zaidi ya 120 na raia kama 30 na wao waliuawa. Sasa baada ya hapo UN ndo wakaingilia katikati. Kuingilia katikati wakakubaliana kwamba Israel na Hezbollah waweze kutoka kwenye maeneo ambayo walikuwa wanapigana, halafu vikosi vya UN pamoja na kikosi cha jeshi la Lebanon sasa lenyewe ndio vio kwenye maeneo yale. Kwa hiyo baada ya hapo ule mgogoro ukawa kidogo umetulia. Kwa sasa lile eneo la Shebaa Farms ambalo nimelisema limekuwa ni yani wao wa Hezbollah wanasema kwamba yani vita na Israeli haiwezi kuisha mpaka watakapolikomboa hilo eneo ambalo ni kilomita kama 20 na kilomita 26. Na kwa watu wasiofahamu, Lebanon ni nchi ambayo ina ukubwa wa eneo lenye kilomita za mraba kama 10,400 na kitu. Yaani unavyoizungumzia Lebanon kama ukikompea na Tanzania, manake Lebanon itaingia mara 90 zaidi 94. Kwa ni ndogo sana, yani sio nchi kubwa kiasi hicho, unaona.
Ni ndogo sana.
Kwa hiyo sasa at the end of the day ndio ikafanyika resolution ya UN iliyosema, resolution ya mwaka 2006 ya August, resolution tunasema ni azimio la 1701. Kwa hiyo kwa msingi huo sasa, Sky, nilikuwa nafikiri ni muhimu kwa watu kuelewa kwamba huu mgogoro wa Hezbollah na Israel utokea wapi. Na nafikiri mmoja wa mawaziri wakuu wa Israel wakati fulani alinukuliwa akisema kwamba Israel ndio iliyosababisha kuzaliwa kwa Hezbollah.
Kwa sababu kabla ya Israeli kuingia Lebanon hakukuwa kuna Hezbollah. Kwa hiyo wanasema kwamba walivyoenda ndio si ndio wazo likaja la kwamba Israeli wamekaa hapa tuwatoe. Kwa hiyo Hezbollah ilizaliwa baada ya Israeli kuingia pale.
Yaani mfano rahisi ni kwamba TAKUKURU ilianzishwa kupambana na rushwa.
Kinyume.
So as long as rushwa ipo, TAKUKURU itaendelea kuwepo.
Yes. Yes.
Kwa as long as Israeli ipo na wanaoyafanya, Hezbollah itaendelea kutwangana na Israel.
Exactly. Yes.
Maana hiyo mwaka 1982 kwamba kama alivyotangulia kutoa history hapo Henry, baada ya Israeli kuwa wameakalia yale maeneo ya Lebanon, sasa tunapambanaje ili kuwatoa hawa? Ndio wakawa Hezbollah ikawa imeanzishwa muda huo mpaka 85 ndio inakuwa imeshika makucha kama sasa Hezbollah, kama Hezbollah ndo mpaka leo tunaiona. Nadhani na mwaka 96 ndio Nasrallah huyu anakuja anachukua, ni 96 ya anakuja anachukua, ndo mpaka leo tunaye.
Yes. Na kitu kingine, Fuad Shukri ni moja ya waanzilishi, ni founders.
Na hata Shukri yule ulikuwa tunamsema kwenye moja founders miaka hiyo 85.
Of course hawa wote waliowaua ni watu, yani ni nguzo za Hezbollah. Kwa hiyo unakuja kuona Sky kwamba, na tumesema kwamba aspiration, yani Hezbollah, kwa nini watu wanasema kila Iran kwa nini anamsupport Hezbollah? Iran alikuwa anataka, ameona kuna kundi limeanzishwa Lebanon ambalo lina mtazamo kama wake na ni washia pia na wao. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu Irani ameanzisha taifa la Kiislamu la Irani, akiwasupport Hezbollah, Hezbollah wata pengine idea yao ilikuwa ni kuanzisha taifa la Kiislamu la Lebanon. Kwa hiyo ndio maana unaweza waona na hata walivyoamua kujibadilisha kuwa chama cha siasa, aliyetoa idhini ya wao kujibadilisha kuwa chama cha siasa na kushiriki uchaguzi alikuwa ni Khamenei. Huyu kiongozi wa sasa wa Ayatollah Khamenei wa Iran, kiongozi wa nchi na wa kidini.
Ayatollah.
Yeye ndio alio, yani ni kama walimwambia mzee, sasa tuache unaonaje labda tusiendelee tu kupigana hivi tumejificha ficha kama militant groups, tuingie kuwa a political force, tuwe sehemu ya maamuzi ya nchi, tuwe sehemu ya uongozi. Kwa hiyo yeye akasema sawa. Kwa hiyo wana manake silaha pamoja na logistics nyingine zote zinatoka kule. Na baada ya Hezbollah kuingia kama chama cha siasa, waligombania kwa sababu bunge la Lebanon, yani mwanzo ilikuwa uwakilishi hiyo, tunasema hawa Wakristo walikuwa ndo wanakuwa na majority kwenye bunge, yani siti zilivyowekwa kikatiba, alafu makundi mengine inakuwa ni kama 6 kwa 5. Lakini baada ya mapigano na ile civil war kuisha, wakawa wamekubaliana iwe 50 kwa 50. Sasa Hezbollah walivyoshiriki uchaguzi wa kwanza Lebanon, wakashinda viti zaidi ya 13. Kile chama kingine kikashinda 14. Kwa hiyo wamepishana siti hiyo moja. Kwa hiyo Hezbollah sio tu ni kikundi, Hezbollah kwa sasa hivi Lebanon ni chama cha kisiasa ambacho ndani ya bunge kina wabunge kabisa na wanashiriki kwenye kuiendesha nchi kwa sehemu moja, na pia wanahusika kwa sababu rais wa Lebanon anachaguliwa na bunge.
Chama
Yaani wabunge ndo kuna hiyo special council ya parliamentarians wanasema kama ni kikosi maalum cha kibunge ndio kinamchagua rais. Na kwa wasiofahamu, rais wa mwisho wa Lebanon alimaliza muhula wake mwaka 2022. Mpaka hapa tunavyozungumza sasa hivi Lebanon haina rais kwa sababu kwenye bunge hawakuafikiana nani aweze kuchukua rais.
ina rais
Kwa hiyo kuna huyu waziri mkuu wa sasa ambaye yupo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo yani tatizo la Hezbollah pamoja na Israel limekuwa hivyo, na kwa sababu Irani ana support Hamas. Irani yani manake wana ideology au wana itikadi za aina moja. Ndio maana unaona wakati Israel wameishambulia Gaza, Hezbollah wakasema na sisi rasmi tutaishambulia Israeli mpaka itakapositisha mapigano yake Gaza. Kwa hiyo ni kitu kinaitwa, wanaunganisha, wanatengeneza muunganiko unaitwa the Axis of Resistance ambayo inasimamiwa na uongozi wa Irani. Kwa hiyo the Axis of Resistance yani ni kama axis, ni kama pointi au pembe ya muungano kama wa kupinga Lakini wanampinga nani?
muungano
Of course wanasema ni Israel pamoja na Western countries ambazo zinaharibu amani au zinaingilia uhuru wa hizi nchi. Kwa hiyo hapo kuna Iran, kuna Houthi, kuna HEZBOLLAH, kuna Hamas na Iraki pia kuna hizi military, kuna militant groups zipo huko Syria pamoja na Iraq. Kwa hiyo ndio hiyo inaitwa Axis of Resistance ambayo hata juzi tumemsikia waziri wa ulinzi sasa baada ya kuwa wame hiyo mission ya Pagers kuwa imekuwa executed kama ambavyo Masubi ameelezea vizuri, akasema kwamba sasa tunatangaza ku shift attention ya vita kwenda north ambako sasa ndo mpaka na Lebanon, ili kuhakikisha wale raia zaidi ya 93,000 wa Israeli ambao wamekimbia kule north. Watu wengine wanafikiria ni jambo la mzaha. Hawa HEZBOLLAH wanashambulia sana kiasi kwamba kule imebidi raia wawe displaced. Wa Israeli kabisa wamekimbizwa. Lakini pia na Israeli wanashambulia Lebanon. Kwa hiyo kuna raia zaidi ya 111,000 ambao na wao Southern Lebanon wamekimbia. Kwa hiyo ni sio kitu kidogo kidogo hivyo, japokuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakijaribu kuto kufanyiana mashambulizi makubwa sana. Sasa kutokana na yaliyotokea ndani ya hii wiki moja hapa, ni kama sasa yanaenda kubadilisha dimension ya huu mgogoro ambao umekwepo na focus ya dunia, especially kwenye vita iliyokuwa inaendelea ya Israel pale Gaza. Lakini sasa hivi sasa tunakwenda kwenye swala zima au escalation ambayo imetokea kati ya Israel na Lebanon. Yes.
Ali, tuliona Fuad Shukri aliuliwa hivyo hivyo, pigwa bomu na walivyosema wamepiga sehemu hakukosea wakamuua. Tumeona huyu Ibrahim Akil pia alikuwa anafanya kikao na wenzie kama 12, makamanda wenzake wamepigwa wameuliwa. Tumeona mashambulizi ya pages ya walkie-talkie, yote yamesababisha maafa. Na HEZBOLLAH ikipiga unasikia ndio hivyo, makombora yamezuiliwa, hakuna madhara makubwa sana.
Yeah.
Kwa muda wote huu tumekuwa tukiona mashambulizi, ni HEZBOLLAH tu ndio ambayo imekuwa ikijeruhiwa sana. Hiyo ina maana gani?
Sawa. Sawa. Kwanza kabisa kabla tujaendelea, umeongelea swala la Fuad Shukri, lakini umeongelea Ibrahim. Kitu cha kuzingatia hapa kwanza ni yale mashambulizi yanayofanyika huwa ni precision guided munitions, ambapo ukiangalia Fuad Shukri inavyosemekana waliconfirm kuna simu alipigiwa kwenda kwenye ofisi yake ambayo ilikuwa ni lazima aende ofisini akaongee naye, ambao nani wamepigia ndio hawa tunasema Mossad wenyewe. Kuna namna simu ukifuatilia kwenye historia zao za mauaji mengi utakuta huyu atapigiwa simu fulani au kuna namna atapokea simu, akishapokea simu bomu linalipuka. Yaani kuna mauaji yana staili nyingi sana. Nikopo kama nimesema kuna compilation naifanya. Sasa ukikaa ukaangalia yale sio makosa. Yaani ni watu wanakuwa na uhakika kwamba sasa hivi labda Frederick Bundala ama Henry Mwinuka yuko sehemu fulani, ndio anafanya vile, labda inatoka ndege ile F-16 inakuja inakushambulia pale ulipo. Tena wanasema zinatumia laser guided, ina maana ile ndege inapiga laser beam pale, alafu kombora litafata pale kwenye ile shabaha. Sasa nilichotaka mimi kukisema au kumaanisha ni kwamba Israel na hii vita ambavyo vinaelekea sasa hivi, nadhani kuna siku tulikuwa tumekaa hapa nikawa nimesema kwamba Benjamin Netanyahu atatafuta namna, kuna jambo tulifikiria lazima atafute namna, jambo kubwa ambalo litaweza kumfanya sasa kuweza kubadilisha hali ya kisiasa ambayo amekuwa nayo, kwa sababu tulisema kwamba Hamas baada ya kuonesha wale mateka wale mateka ambao waliuawa walikuwa mateka 6, kwamba ile sasa inakuja ilikuwa inamuumiza au inamletea madhara ya kisiasa Benjamin Netanyahu. Sawa, na tukawa tumekaa siku chache hizi pakawa kimya, hali ya kisiasa kwa upande wa Benjamin Netanyahu mbaya, lakini hili la Pagers limekuja kusema kweli kwa namna moja ama nyingine limekuja kusawazisha. Sasa hivi ukiangalia hamna anayeongelea tena swala la Benjamin Netanyahu kwa hata hao mateka wenyewe wamesahaulika. Kinachoongelewa ni swala la HEZBOLLAH na Lebanon. Sasa hivi vitu, hii michezo watu wanaijua. Watu wengi wamekuwa wanaongelea vita na nini. Ukiangalia wachambuzi wengi sana, nadhani 80% ya wachambuzi wote ukijaribu kufuatilia Al Jazeera wapi, wanakuwa wanaongelea sana vita vitakuwaje HEZBOLLAH na Lebanon.
Wanasahau kwamba pia hii operation kama hii kwa namna moja ama nyingine imemsaidia pia Benjamin Netanyahu kuweza kuweka mambo yake sawa, japokuwa pia tunafahamu, tumekuwa tunaongelea sana, Henry amekuwa anagusia hapa pia kwamba hii pia ni vita ya Benjamin Netanyahu kusurvive ama kuweza kujikomboa kisiasa. Kwa nini? Kwa sababu anaangalia namna pekee ya kuendelea kubaki yeye ni vita. Yaani ni vita, na vita vyenye ili yawe salama atatakiwa ashinde. Kwa hiyo hiyo ndio imekopo namna pekee ambayo yanaweza, na sio suluhu. Leo wakiingia suluhu ina maana yeye hajashinda. Mwisho wa siku anatakiwa awe nini? Awe responsible. Sasa unakuja sasa unaangalia kwenye hesabu ya Israel kusema kwamba sasa hivi anaingia kwenye phase nyingine ya vita. Israel anasema anaingia kwenye hatua nyingine ya vita. Hatua ya kwanza ilikuwa ni ya kulipua pages. Wamelenga nini? Wamelenga command and control. Yaani mfumo wa namna HEZBOLLAH wanawasiliana, wanapeana orders au maamrisho yale ya kijeshi kwamba sasa hivi twende huku, tutoke huku, turudi huku, ambao ni wa muhimu sana kwamba ukishavuruga mawasiliano umevuruga mfumo mzima wa upambanaji wao. Wanaona kwamba wanaona kwamba wamelenga hapo, lakini mimi naweza nikaona hapana. Hiyo kwa hawa HEZBOLLAH wameshazoea kutumia mbinu hizi, nimesema old fashion, wana zile mbinu za kutumia simu za mezani, lakini wana mifumo hata hii ya kawaida, hii mifumo ya kutumia kutegemea mjumbe, labda tu mjumbe fulani tumtume huyu atoke hapa aende sehemu fulani, tusitumie simu kwa sababu tunajua tukitumia simu basi Israel moja kwa moja ataweza yani tutakuwepo tumejianika mbele ya Israel na anaweza kujua siri zetu zote. Sasa ukikaa ukatafakari na kuangalia uwezo wa HEZBOLLAH ambao tumekuwa tunausema, ukaangalia na uwezo wa Israel, unaona kwanza kabisa, unaona wote wanajua kama huyu nikisema nipige Israel anajua nikisema nipigane na HEZBOLLAH sasa hivi bila shaka nitaumia hata kama nitashinda. Nachotaka kumaanisha ni nini? Tuanze tumwangalie Israel nguvu yake. Israel nguvu yake kwa kiasi kikubwa tunafahamu. Israel hana makombora mengi kama alionayo Iran, hana makombora mengi pengine kama alionayo HEZBOLLAH. Na Israel kama Israel nguvu yake kubwa ni Mossad. Hiyo ndo silaha yake ya kwanza kabisa kwa ukubwa. Mossad ni silaha kubwa sana kwa sababu intelijensia ndiyo kila kitu. Intelijensia ndo kama jicho au kuna baadhi ya mtu wanafalsafa au wataalam wanasema kwamba intelijensia is the first line of defense, kwamba intelijensia ama taarifa zile za intelijensia ndiyo mstari wa kwanza wa ulinzi, kwa sababu ukiwa nazo zile zinakuambia uende wapi, utoke wapi, urudi wapi, kuna nini, na unaweza ukajua vitu ambavyo ukajua vitu vya adui vya muhimu vya adui yako na ukaweza kuvitumia dhidi yake. Sasa nguvu nyingine ya Israel ni angani. Tunajua kwamba unapoongelea swala la nguvu ya anga, yani Air Force, Israel wana nguvu kubwa sana angani, wana zile ndege za Kimarekani F-35, F-16, wana nguvu kubwa pamoja na uwezo wao wa kujilinda, pia anga yao iko salama sana. Sasa ile nguvu ya anga ndiyo hii ambayo wamekuwa wanaitumia kushambulia kina Fuad Shukri, wamekuwa wanaitumia kushambulia HEZBOLLAH. Sasa hivi tunavyoongea pamefanyika mashambulizi zaidi ya 100 au mashambulizi nadhani wamefanya baada ya kumaliza ile hatua ya kwanza ya pagers, wakawa wamekuja hatua ya pili sasa ambayo ni ya kushambulia mashambulizi ya anga, sio makombora. Kama nilivyosema, Israel hana makombora mengi sana. Pengine ukiangalia kwenye aseno yake aina tofauti za makombora haziwezi zikavuka hata 20, lakini ukija ukaangalia Iran ana aina labda karibu 50 tofauti za makombora. Sasa unakuja unaangalia Israel kama Israel amefanya mashambulizi hayo, na sio mashambulizi tu, yale makombora yapigwi. Hapo sasa ndio kazi ya Mossad inaonekana. Ina maana Mossad wanakuwa na taarifa, labda bwana tupige sehemu fulani kutakuwa kuna makamanda fulani, tupige sehemu fulani, kwa sababu wanasema if you want to kill the general, aim at the horse. Unapotaka kumuua jenerali mlenge yule farasi ambaye amempanda. Sasa wameangalia, ndio maana wanalenga kama hivyo makamanda na nini, na wamekuwa wanalenga muda mrefu. Lakini pia swala la msingi ulilouliza kwamba mbona kama HEZBOLLAH ndo anadhurika sana, Henry kashaongelea, ameongelea escalated dominance. Hiyo haina ubishi linapokuja swala la Israel, kwamba escalated dominance wana hiyo falsafa kwamba sisi maadui zetu tunatakiwa tuwajibu mara 10 ya zaidi ya walivyotufanyia wao.
Na hata ukifuatilia casualties sasa hivi, yani ukafuatilia madhara ya vita au tangu wameanza kujibizana HEZBOLLAH na Israel, utakuta kwamba HEZBOLLAH labda wamekufa 10,000, kwa Israel wamekufa 1,000. Hiyo ndio yani imekupo ni falsafa yao, na kuna muda nikopo nimeweka, nilizichukua Al Jazeera nilizi screenshot, lakini simu ile ndio unfortunately haiko vizuri, lakini tungeona pale wana casualties ambazo kwa yale maafa au madhara yanayotokana na kujibi. Mara nyingi wao wanaumia zaidi, lakini ni wao wamezoea. HEZBOLLAH wenyewe wameshazoea hivi, yani ni kawaida. Yani wao wanaona ni kufa kwao ni jambo ambalo sio tatizo kabisa. Yani wanaona ni jambo la heshima, wao wanaona kama umefia imani. Wanasema umefia imani, umekufa shahidi. Kwa hiyo sasa hivyo ndio wanavyoamini wao. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia hii upande wa Israel nguvu yake, ukaja kwa HEZBOLLAH, HEZBOLLAH wao wanaweza wakawa hawana anga imara sana, labda mifumo ya kujilinda kama air defense system kama ilivyokuwa kwa Israel, lakini wao wana mtaji mkubwa sana wa rocket, na rocket inakuwa ni silaha, watu wasichanganye rocket tofauti na makombora, tofautisha hapo. Katyusha ambazo wamekuwa wanazitumia, inasemekana kuna sehemu niliona ana zaidi ya akiba ya Katyusha 1,000,000. Hizo rocket 1,000,000. Na rocket, tofauti ya rocket na kombora ni kwamba kombora lina akili, lakini rocket haina akili. Kwa nini? Nachomaanisha kwamba rocket inapigwa tu kwamba hii itoke iende ikapige sehemu fulani tu kama hizo Katyusha. Lakini unavyoongelea kombora, kombora lenyewe linakuwa limewekewa kabisa microprocessors. Hizo microprocessor ina maana ndio ubongo wa ile kombora ambalo linakuwa lina sensor mbalimbali, gyroscopes na accelerometers. Zile zinakuwa ni kwa ajili ya kujaribu sasa kulifanya ile kombora liwe linajua linaenda wapi na linapiga sehemu gani, na hapo ndo tunapata precision guided munitions. Na haya makombora ambayo tunaongelea ndio wanakuwa na Zalzala, Zalzala namba 3, lakini pia wana haya tunasema wana Zalzala namba 3, lakini wana hii yanakuwa yamenitoka kidogo, lakini ukiongelea mtaji wa wana Fatih 101, hayo makombora wanayo. Sasa ukiangalia Katyusha zenyewe range yake ni fupi, kilomita 30 40. Katyusha zinaweza zikapiga mpakani, yani wakapiga kilomita 30 sio nyingi, unajua ni range chache sana, ndo pale wanapiga Lebanon labda paka mpakani. Sasa huyu ana hizi nimesema Fateh labda 101, haya makombora ya Fatih ambayo yanakuwa ni ya masafa mafupi, kwa sababu kilomita yanapiga wastani wa kilomita 200 mpaka 300. Lakini ukija pia ana Zalzala. Zalzala nayo ni masafa marefu. Anayo kama ina 7 8, lakini nimetaja hizi mbili. Lengo langu ni nini kutaja hizi aina mbili? Na ndio maana nikasema sioni kama patakuwa pana, nadhani Israel mwenyewe anajua kwamba akipigana sasa hivi vita na HEZBOLLAH lazima patakuwa pana kuumizana, kwa sababu leo anasema warudishe wale 100. Ni mimi naona ni kiini macho. Nini 100,000, watu ni almost 100,000 nakaribia 90,000, sio?
90
Anasema anataka warudishe pale. Sasa hao watu wakishasema warudishe ili eneo ambalo mwanzo wameshindwa kukaa sababu ya makombora. Makombora hayana macho. Mtu ana makombora zaidi ya 1,000,000, ana rocket 1,000,000. Na hizo rocket pengine sidhani kama wenyewe watakuwa wamezianika tu, labda ziko sehemu unaweza ukaziona. Pengine eneo la Lebanon linasemekana lina milima milima, hiyo Lebanon ya kusini, na ndio maana hata wanasema kama patatoka Israeli atafanya ground invasion ambayo pengine inatabiriwa labda itakuwa hatua ya tatu, labda aingie Lebanon na tanks. Inasemekana kwamba maeneo yale yana milima, kwa hiyo tanks zinakuwa zinapata ugumu kidogo, tofauti na panapokuwa pana terrain au pana eneo nyanda zile za nyanda ambazo zinakuwa sio za milima milima. Sasa kinachoonekana sasa, utawarudisha hawa, huyu bado ana makombora mengine na mbali zaidi, na mbaya zaidi ana uwezo wa kupiga ndani zaidi. Ndio maana tumeongelea hapo kashambulia Haifa. Haifa ni inasemekana ameshambulia zaidi ndani zaidi huko kaskazini mwa Israel, tofauti na alivyokuwa anashambulia mwanzo, na kutumia makombora yenye ufanisi zaidi. Kumbuka ile shambulizi la Syria alilopiga HEZBOLLAH, lile lilifanyika mbali sana. Ina maana huyu ana uwezo wa kupiga maeneo ya ndani. Lakini pia HEZBOLLAH pia sio wanyonge kwa sababu moja.
Israel tumesema ana ile intelijensia na Mossad na nini, wana masatellite wanaweza kufuatilia, lakini HEZBOLLAH sasa hivi pia ana rocket. Amekuwa anaonesha zile drone footage, anaonesha maeneo anapoyachukua, anaonesha na nini, yale yote anaonesha kwamba huyu pia naye ana coordinate zake, anajua apige maeneo gani. Zile drones zilikuwa zinaonesha maeneo ya kijeshi, zilikuwa zinaonesha maeneo muhimu. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naona kabisa hiki ambacho kimefanyika sasa hivi ni move ama ni kama ni kete ya kisiasa ambayo kina bwana Benjamin Netanyahu na mwenzie Yoav Gallant wanapambana lile jahazi lao lisizame, wanapambana jahazi lao lisizame, na wanapambana kwa namna gani lisizame? Ndo kama hivi tunavyoona sasa hivi wamelianzisha hili ambalo wamelianzisha, kwa sababu hiyo ilikuwa ni plan ambayo ni karata ambayo walikuwa nayo, nilikuwa kuitoa tu. Kwa hiyo hizo ni moja ya karata ambazo walikuwa nazo, wamezitoa, na tunasubiria tuone wana karata ngapi kama hizi ambazo wamezificha. Hii yote tulikuwa hatuijui, kwa sababu hata wenyewe kama wangekuwa wanaijua HEZBOLLAH isingewapiga. Ni kama ile ya Ismail Haniyeh, namna lile bomu ambalo lilikuwepo limetegwa miezi mingapi, watu walishapiga hesabu zamani wakalipua. Ile nayo ilikuwa ni karata ambayo sisi tulikuwa hatujui. Kwa hiyo hapa tunataka tusubiri tuone wana karata gani, lakini kama patatokea vita vile vya all out war, vita vya moja kwa moja, naona kabisa patakuwepo pana madhara kwa pande zote. Zaidi kama nilivyosema, siku zote tutabaki kwenye ile ile point yako uliyosema, Israel na yeye atadhurika, lakini hawa hapa wameshazoea usugu wa kudhurika. Je, huyu mwingine na yeye amezoea kudhurika? Hawa wao washajua sisi kuuliwa. Yaani kwao vita wanaona kawaida, damu wanaona kila siku. Je, nyie mmezoea kuuawa? Ndio yale ya Ukraine anayosema bwana Zelensky, ngoja na mimi na nyie tuwaleteni vita muone kama vita vina ladha gani.
Muone uchungu wake.
Kwa hiyo labda nimwachie ndugu yangu naye.
Sawa, Henry, kabla kunani kuendelea, mazishi ya Ibrahim Akil yanafanyika wakati tunazungumza hapa Jumapili, na sura yake ya sasa ni hii hapa.
Yeah.
So ni mzee kabisa, ameshakuwa mzee.
Yeah, ameshakuwa mzee, mtu mzima sana.
Ile picha ambayo inaonekana ni alikuwa kijana. Ndio maana ukiambiwa kwamba 1983 alishiriki katika shambulio la Beirut, ubalozi wa Marekani, something like that, alikuwa kijana.
Zile la Beirut.
Nadhani ndio picha za wakati huo.
Yeah.
Sasa hivi ameshakuwa mzee sana, na mazishi yamekuwa hayo yamefanyika Jumapili.
Mtu mzima sana.
Nikumbushe kwamba tuliongea last time kwamba kuna platform ya SnS ambayo inakuja, itakuwa na vitu vizito sana ambavyo huwezi vipata sehemu yoyote, YouTube, Instagram na kwingine. Na hii ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji kuvifanya kwa uhuru zaidi, kwa sababu hizi platform za YouTube na nini, kuna vizuizi fulani ambavyo watu tunashindwa kufanya, hasa content za Sma mara nyingi sana huwa zinapata shida hiyo. Lakini pia ni kuletea tu vitu ambavyo vitakuwa na weledi zaidi na maandalizi makubwa sana ambayo very exclusive, ambayo yanahitaji kuwa katika platform tunayoimiliki sisi wenyewe.
Exclusive.
Sasa kwa sasa tulichokianzisha tumetengeneza channel ya Telegram, na hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya watu kusubiria, ni kama waiting list, sio? Wewe ambaye unaisubiria utakuwa kwanza kutakufahamisha kule kwenye channel ya Telegram, ambayo kujiunga kwenye description ya GPS hii, lakini video zote za SnS sasa hivi zitakazokuwa zinapanda pale chini pale kwenye description utakuwa kuna hiyo link ambayo inakufanya wewe uingie ufollow hiyo channel yetu ya SnS ili uwe pamoja na sisi siku ambayo tuna launch hii platform, uweze kuwa kwanza na mapema kabisa, ujue unaipata wapi, una access nayo vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye description hapo jiunge na Telegram channel yetu ya SnS maalum kabisa kwa ajili ya kusubiria hii platform tunayoitengeneza ambayo itakuwa na vitu vingi exclusive.
Yeah.
Sawa. Ulikuwa una la kuongezea kwenye maelezo ya Ali?
Yes. Maelezo ya Ali. Ali ameeleza vizuri sana sana sana.
Yeah.
Kwanza nilikuwa nataka nichangie kwenye kitengo ambacho kinasadikiwa kuwa ndo kimefanya shambulizi la pages na hizo walkie-talkie ambacho kinaitwa Unit 8200, ambacho ni kitengo cha cyber warfare. Yani chenyewe Kimeanzishwa kwa ajili ya vita inayoendana na ya kidigitali, yani na kimtandao.
Kimtandao.
Hiki kitengo kilianzishwa mwaka 1948, yani wakati Israel wametangazia ule uhuru kama taifa, ndipo walianzisha hichi kitengo. Na kwa msingi wa majina lao ambalo wao wanaliita Kihebrew inaitwa Shimone Matayim. Ndio hiyo unit 8200, yani ni numbers ambazo kwa Kihebrew wanasema Kiebrania ni Shimone Matayim. Na kitengo hiki ni sawa na kitengo cha kiintelijensia kiko ndani ya Mossad, ile shirika la kijasusi la Israel, ambalo kwa watu wanaofahamu shirika la Mossad lenyewe linadili na masuala ya kijasusi nje ya mipaka ya Israel. Kwa hiyo kwa msingi huo ilianzisha hicho kitengo ambacho pia kinafanana na kitengo ambacho pia kiko Marekani kwa ajili ya task hiyo hiyo ambacho kinaitwa US National Security Agency, na Waingereza wao wana ya kwao inaitwa GCHQ. Sasa Waingereza wao GCHQ ambayo na yenyewe inafanya kazi kama hiyo. Kwanza amesema Masubi signal intelligence, lakini pia wanafanya kitu kingine kinaitwa data mining, alafu pia wanafanya tech attacks and strikes. Yani hizo ndo kazi zao predominant. Sasa kwa mfano hicho cha Waingereza wao walikianzisha toka mwaka 1919. Kina zaidi ya miaka 100 hicho kitengo. Na unaambiwa bajeti yake hawa hii ya unit 8200 yenyewe kidogo kuna usiri hapa na pale, lakini bajeti ya hicho kitengo cha kiintelijensia cha kimtandao cha Waingereza bajeti yake ni zaidi ya paundi bilioni 3.2 kwa mwaka. Paundi bilioni 3 ni fedha nyingi, na kimeajiri zaidi ya watu 7,100. Yaani kuna watu 7,100 wao kazi yao ni kuhakikisha hiyo signal intelligence. Sasa watu wanaweza wasielewe signal intelligence inakuwaje. Yaani manake kazi yao wao pengine ni kufuatilia mawasiliano na taarifa ambazo kwa sehemu moja ama nyingine zinapaswa zitumike kwenye vikosi vyake sasa na majeshi yake kwa ajili ya ulinzi wa mataifa yao. Kwa hiyo kuna hiyo, lakini pia kufuatilia taarifa ambazo zinapita ambazo kwa namna moja ama nyingine kupitia sasa njia za kimitandao na mawasiliano ya kiteknolojia yanaweza yakawa na athari kwenye national security au interest zao wao ndani ya nchi zao au nje ya nchi zao. Kwa hiyo ndio wanafanya kazi hiyo. Sasa unajua, wakati nafuatilia nikajiuliza, hivi sisi nchi zetu za Kiafrika, kwa sababu watu wanawekeza kwa mwaka zaidi ya paundi, unaweza ukaangalia hata huko, zaidi ya paundi bilioni 3 kwa mwaka.
Itakuwa trilioni, itakuwa kwenye hata trilioni 8.
Maanake kila mwaka, yani kuhakikisha kwamba hicho kitengo kinafanya. Lakini maanake kwenye level ya intelijensia na taarifa, yani intelligence gathering na reconnaissance, hizo ukusanyaji wa taarifa mbalimbali nje ya mipaka yao, hawa watu wako vizuri na wako mbali mno. Kwa sababu kama mtu alianza hizi shughuli mwaka 1919, yani hata sisi hatujapata uhuru. Na hawa Mossad na wao kupitia hiyo unit 8200 wao wakaanza 1948. So you can imagine mpaka sasa hivi wana capability ya kiasi gani, especially kwenye kufanya kukusanya taarifa na kufanya vitu kama. Na ndio maana tunasema hivi, na nataka niwakumbushe watu, hii kitengo cha unit 8200 ambacho inasadikika, unajua mpaka sasa hivi Israeli hawajakiri kwamba wamehusika na kulipuka kwa hizo pages, hivyo vifaa vya mawasiliano ambavyo vimeua watu wengi sana.
Mara nyingi waga wakili.
Yes, ndo nasema mpaka sasa hivi hawajakiri kwamba
Kuna yale kama ya Ibrahim, ya Shukri, lakini ya Haniyeh kuna
hata ya Hania wanakiri.
Yale yenye utata.
sijui kwa nini yenye utata eh?
Yaani iko hivi, ndo nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Wao hawajakiri kwamba wamehusika, na ni kwa sababu naweza kusema kwao za msingi, kwa sababu vilipuzi vile, yani zile vifaa vilivyolipuka vimelipuka pasipo kuzingatia kanuni za kisheria za kimataifa za vita. Kwa sababu unapopigana na mtu, Unatakiwa uobserve au uzingatie matakwa ya sheria za kimataifa. Na moja inataka kwanza mashambulizi yako ya discriminate, yani yatenganishe nani ni militant au combatant, nani ni askari ambaye mnapaswa kushambuliana na nani ni raia. Kwa hiyo una wajibu wa kabla hujashambulia, una wajibu wa kutofautisha kwamba yule ni askari au ni mgambo au mwanajeshi. Of course kwa mujibu wa sheria za kimataifa wanaitwa combatant, unaona, au military men au military objects. Utenganishe. Alafu vile vile ukishatenganisha, shambulizi lako liwe proportionate, lisiwe disproportionate. Yani liwe proportionate maana yake liendane, yani nguvu inayotumika iendane na kile unachotaka kukiachieve, ile military objective au lengo la kijeshi. Sasa hiyo ni sheria ya kimataifa. Ina maana usipofanya hivyo, maana yake unakuwa umevunja kanuni zile zilizowekwa kwa mujibu wa sheria ya kimataifa ambayo inasimamia masuala ya vita, na kwa msingi huo utawajibika kwa maana ya kufanya zile tunasema sasa war crimes, unakuwa umefanya makosa au uhalifu wa kivita. Kwa hiyo ndio nimesema niweke hiyo ili kuelewa kwa nini hawawezi wakasema hiki kitu wamekifanya wao moja kwa moja au kukiri hadharani, kwa sababu kina implication, kuna raia wamekufa wengi kutokana na hili shambulizi, na vimelipuka sehemu nyingine kwenye masoko, yani kwenye nyumba nyingine kulikuwa na watoto. Kwa hiyo hawakuwa wameweza kuzingatia hizo kanuni mbili, kwa ndio maana hawawezi kukiri. Lakini kwa wazoefu wa mambo na wadadavuzi wa mambo ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za Mossad pamoja na hii unit 8200, wanafahamu hii ni typical job ya Mossad, na wameshafanya mashambulizi kama haya kadhaa. Nafikiri Masubi uligusia la Stuxnet ambalo walishambulia mwaka 2000 na ilikuwa 2010 nafikiri.
2010.
Walishambulia vinu vya urutubishaji uranium ambavyo viko Iran. Lakini mwaka 2017 pia walifanya cyber attack kwenye makampuni ya simu ya Lebanon. Kwa hiyo kampuni ya simu inaitwa Ogero ilishambuliwa na mashambulizi ya kimtandao. Yaani unakuta kama ni mawasiliano hamwezi kufanya mawasiliano, kunakuwa kuna disruption. Kwa hiyo walishai kufanya hivyo mwaka 2017. Ni moja ya mashambulizi ambayo tunasema allegedly, yani hii unit inahesabika kwamba iliwahi kuyafanya. Lakini pia nafikiri ilikuwa mwaka 2018 waliwahi kuzuia kilichokuwa kinasemekana ni mpango wa kundi la ISIS kutaka kufanya mashambulizi kwenye ndege iliyokuwa inatoka Australia inakwenda UAE, United Arab Emirates. Kwa hiyo wali intervene, nafikiri mawasiliano na ile mipango, wakatoa taarifa kwa mamlaka za Australia na UAE. Kwa hiyo ikawa imesaidia wao kuweza kuepukana na shambulizi ambalo inasemekana ISIS walitaka kulifanya. Apart from that, pia mwaka, nafikiri ilikuwa ni mwaka jana, kiongozi mkuu wa hii unit 8200 alikiri kwamba kwa sasa hivi wamedevelop capabilities ambazo zinaiwezesha Mossad kupitia hiki kitengo kuweza kuwang'amua au kuwadetect wapiganaji wa Hamas kwa kupitia artificial intelligence. Kwa hiyo ni kitengo ambacho kina capability kubwa sana na kinanifikirisha na kushangaza na kutupa sisi somo. Vijana ambao wanafanya kazi kwenye hiki kitengo inasemekana ni kati ya miaka 18 mpaka 20. Yaani wao wanawachukua vijana ambao na kunakuwa kuna competitions.
Yaani wanadili na Gen Z.
Gen Z ambao wanafanya competition kwenye mavyuo yao hayo ma IT ya IT na nini. Kwa hiyo wale geniuses wanao score zaidi ndio wanawachukua, halafu wanawaweka na wanawapa uhuru. Yaani wanawapa tu assignments, lakini uwe na uhuru wa kubuni njia ambayo unafikiri itasaidia wewe kupata jibu. Na wale vijana baada ya muda, yani hawakai nao muda mrefu. Nafikiri baada ya kukamilisha missions au baada ya muda fulani wanawatoa pale, alafu wanawaruhusu kwenda kufungua makampuni ya cyber security.
Sasa sijui unaelewa.
Na wanasambaa kwenye makampuni mengine makubwa duniani, labda Meta wapi, yani wanakaa kwa
Maanake na makampuni makubwa duniani. Kwa sababu wana uwezo mkubwa, kwa hiyo mwisho wa siku wa makampuni nayo yanahitaji. Kwa hiyo unaweza ukaelewa investment wanaoifanya hawa watu, ndio maana capability yao ni kubwa sana hata nje ya mipaka ya Israel. Kwa sababu ukishawachukua wale ukawapeleka Marekani, ukawapeleka Hungary, wapi, manake kimsingi hawaondoki tu kama raia wa kawaida, wanaondoka kama assets au agent au makachero wa Mossad.
Ndio makachero yani.
Kwa hiyo ndio maana hawa watu wako powerful sana, na hao watu manake sasa hawatafanya tu hiyo signal intelligence au kukusanya taarifa kwenye mipaka yao, ina maana wanakusanya taarifa na kwenye mipaka ya hizo nchi nyingine ambazo wanafanya kazi. Kwa hiyo hivi vitengo kwa wenzetu, kwa nchi zilizoendelea ikiwepo na Israel, ni vitengo ambavyo vina nguvu sana. Sasa kwenye issue ya pagers, mimi kuna kosa naona lilifanyika kwa upande wa HEZBOLLAH. Februari mwaka huu 2024, kiongozi wa HEZBOLLAH Hassan Nasrallah yeye mwenyewe, na unajua bahati mbaya kuna wakati mwingine mimi nafikiri ni kosa la kimkakati. Kuna wakati mwingine sio kila mpango wako unaotakiwa useme, yani useme hadharani. Hassan Nasrallah kiongozi wa HEZBOLLAH alitoa amri Februari mwaka huu kwamba wapiganaji wote na members wote wa HEZBOLLAH waanze kutumia pagers, waache kutumia simu, kwa sababu Israel ana capability ya kuintercept na kuingilia mawasiliano yao kupitia hizi simu za kawaida. Kwa hiyo ni miezi karibu mitano unaweza ukasema.
Ndio ile video ilisambaa akisisitiza kwamba smartphone ni agent mbaya kabisa.
Yes, akawa alikuwa anasema hivyo. Sasa na akashauri hapo hapo kwamba anawa encourage watumie pagers.
Yeah.
Sasa anasahau kitu kimoja. Unajua Mossad kuna watu ni wa Lebanon kabisa, lakini ni Waisraeli. Na ukifuatilia vizuri kuna Waisraeli wengi sana wanaishi Lebanon, wanaishi pengine hata huku kwenye tunafahamu kwa mfano West Bank na Gaza wapo wengi tu. Kwa hiyo pamoja na misheni nyingine hii hali naweza nikakuencourage uifuatilie. Niliwahi kuiona sehemu anasema wakati miaka ya 60 70 waliimplant watu wengi sana ambao wana identity kabisa za zile nchi. Yaani unakuta ukimchimba unamuona kabisa ni Mlebanon, lakini wamemuimplant kuanzia mababu zake mpaka majina mpaka dini, yani mpaka anaswali anavaa ni Muislamu pengine wakati mwingine. Yaani mnakuwa naye mpaka misikitini kwenye vikao na wapi, lakini wale watu ni agents wa Mossad. Kwa hiyo sasa you can understand ni watu ambao wameinfiltrate, wako deep kidogo. Kuna layer ambazo wameshazifikia, labda layer ya kumfikia kiongozi labda Nasrallah kwa mfano wanaweza kuikosa, lakini kuna layer ambayo information ikitoka kule maybe layer ya tatu ya ngapi kama ziko tano inawakuta.
Wale wapo yani na mistake ndogo tu kiongozi inaweza ikamfanya akawa kama ile mistake kwa Ismail Haniyeh ndogo tu ikawa imemuondoa. Lakini ukija kwa hapo umeongelea Nasrallah kama nilivyogusia video zake zile speech zile anazotoa anazosema kwamba nitahutubia live, ile huwa sio live, inarekodiwa kama ni siku moja siku mbili ndo
Na hajulikani yuko wapi yule.
Yes.
yani inakuwa na alafu pia inakuwa haijulikani kwa
Ni sahihi. Ndio maana huwa wanaweka kama unajua kwenye kurekodi vinawekwaga vitambaa, ile ni ngumu kudetect. Sasa alivyosema vile inasemekana, hizi ni taarifa nyingine na nafikiri zinaweza zikawa zina usahihi kutokana na hali pia ulichokisema, kwa sababu na mimi katika uchunguzi wangu nimekutana na hicho kitu kwamba walishafahamu kabisa hawa hizi pages hawawezi kuziingiza yani bila Irani kuhusika, kwa sababu Irani ndo ana capability ya kuhakikishia ulinzi wao. Kwa hiyo walichokifanya Israel, again hizi taarifa haziko confirmed, lakini zipo kwenye vyombo na hata vyombo vya Israel baadhi vimeripoti kwamba walitengeneza wao hizi na ndio maana sasa ukirudi kampuni zile zikifuatiliwa watu wameenda hakuna kitu, yani it's just a building, hakuna, ni kampuni tunasema ni shell company, hakuna hizo kampuni.
hewa.
Kwa hiyo inasemekana walizitengeneza, walivyozitengeneza kupitia sasa kwenye hiyo shell company ambayo inaonekana ni kama haina mahusiano kabisa na Israel, zikaingia Iran. Yani hizi pages na walkie-talkies Iran wamezikagua na wakazithibitisha wao wenyewe, wakazipeleka kwenye mamlaka hiyo ya HEZBOLLAH.
Ziko vizuri.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa bado kuna conflicting theory kwamba wamefanya shambulizi la kimtandao, kwamba wameweka malware, kwa mfano kama ni kirusi ambacho labda mtakuwa mna kicontrol, maybe kihit hiyo battery after sometimes i explode na hizo explosive nyingine, au wameweka umeisema hapa pentanyl ambayo ni substance ina uwezo mkubwa wa kulipuka iki betri ikipata joto.
Yaani hiyo pattern imeshathibitishwa kabisa na wenyewe, kwa sababu pia inasemekana Nasrallah mwenyewe alivyosema vingi havijalipuka katika vile. Yaani ndio walikopo labda wamesubmit mzigo ule umekuja mkubwa, wametoa kama 3,000, kwa hiyo shambulizi ile litakiwa liwe kubwa hata mara 5 yake. Ya point of correction nilivyosema ile pattern zile carbon ziko 5, ndio maana pentan. Sije watu huko wakaja wakananili wakasema 4, najua. Kwa hiyo ziko 5.
Yeah. Ukiangalia maana yake ni kwamba Israel kwa kile walichokifanya kwa Ismail Haniyeh, Iran huwezi ukakataa kwamba inawezekana. Na wao walichokifanya si ndio hiyo kuingilia, tunasema supply chain, kwamba hizi walkie-talkie, kwa sababu sio kampuni nyingi zinatengeneza.
Yeah.
Kwa hiyo kama si kampuni nyingi zinatengeneza, maana yake ni rahisi kufuatilia hawa watu, hata kama wanaagiza lazima watakuwa wanaagiza sehemu fulani. Kama tulivyosema, wana watu wao kwenye eneo hilo, vitengo cha mawasiliano na taarifa wengi sana, na wana capability kubwa. Kwa maanake walijua kabisa huyu ataagiza kwa kumpitia yule na yule, kwa sababu wanahitaji nyingi, si maanake wanatakiwa wabadilishe. Kwa hiyo kama wanahitaji nyingi, inaweza ikatengenezeka mazingira ile kampuni ambayo inazalisha ikasema kwamba sisi tunaweza tukazalisha lakini kwa kiasi fulani, lakini kuna kampuni nyingine pia ina nani. Na pia kwa wao walishajiaminisha. Unajua ndio hii changamoto kila siku tunasema, unajua kwenye mapigano na silaha kuna surprises. Kwa hiyo you always have to be on your guard. Kwa sababu ni kama vile hawa jamaa kwa sababu wamezitumia hizi kwa muda mrefu. Yani walishajiaminisha kabisa there is no way Israel anaweza, yani teknolojia ya kuingilia mawasiliano au kudukua au kutengeneza virusi ambavyo vinaweza vikasababisha shida vya kidigitali kwenye mfumo wa pagers ni ngumu. Inawezekana na wao watu wao kwenye tech walifuatilia wakasema hii haiwezi kuingilika, kwa sababu kwanza inapokea tu message kama ulivyosema, haifanyi mawasiliano back. Kwa hiyo huyu mtu atakufuatiliaje? So wali relax.
Samahani, lakini yani walirelax ni sahihi, lakini nitaka kuongezea kitu kidogo tu kwamba vile vidude vile vina microprocessor. Sasa pia inasemekana mule hawa jamaa lazima kuna kodi fulani ama kuna virusi wenyewe kama ulivyokuwa unasema waliviweka. Kwa hiyo ilikuwa tu ni swala la muda kufanyaje kuviinitiate na vikadetonate vyote kwa wakati huu mmoja.
Kuvidetonate. Ehe. Exactly. Yes, no maana nasema kwamba yani kwa HEZBOLLAH walivyo relax wao hawaku, na I am sure si wana watu wao wataalamu pia kwenye maeneo hayo, kwa sababu mawasiliano ni kitu muhimu sana kwenye vita. Yani ni asset, ni silaha pia. Yani una silaha hizi nyingine, makombora sijui hayo makombora unasema ndugu yangu sijui, lakini at the same time mawasiliano, uwezo wa kuwasiliana, it's a weapon itself.
Kabisa.
Kwa hiyo yakiingiliwa ni tatizo. Kwa hiyo maana yake kitengo chao na cha na wao wana intelligence unit yao, maana yake iliwahakikishia kwamba iko sawa.
Na wanayo. Salama.
Ndio maana na kama umeona wakati zina explode kuna watu, yani kuna moja ime explode, mama amevaa tu baibui yuko sokoni kwenye kiofisi chake akakimbia. Maana yake ina maana hawa operatives wa HEZBOLLAH ni wengi sana.
Wengi.
Na ni wengi sana kwa maana ya kwamba huwezi hata, yani sisi tunafikiri ni militant tu hawa moja kwa moja. Sometimes wengine ni raia, wanaonekana tu ni raia wa kawaida. Kwa hiyo
Intelijensia.
it begs a point kwamba it seems wao walirelax wakijua kwamba wako salama. So walichokifanya Israel kwanza kimeprove, kimeendelea kuwapa score Mossad na hiki kitengo chao cha Unit 8200, kwa sababu kwanza kimeleta shockwaves dunia nzima. Hapa tunavyozungumza, Sky, mimi nimekaa na simu yangu hapa, lakini mimi nitakueleza mtazamo wangu wa kwangu mimi. Mimi sasa hivi simu naiona ni kama bomu. Yaani ni silaha ya mtu.
Akiamua kunimaliza. Israeli mimi wameprove hiyo kwangu, kwa sababu imagine kama wamefanya hivyo kwenye pages.
Ni kweli.
Sisi tuna kila siku huko kwenye internet, sijui unafanya nini. Yaani wewe ndio you are, kwa sababu wanasema the moment umejiconnect kwenye internet tayari you are accessible.
Kwa sababu labda kwa theory ya kawaida tu kama ambavyo watu wao wanachukuliwa akaunti zao kwa njia ya phishing, unabonyeza kidude sana, weka malware, unaibonyeza kinajiinstall humu, kinaenda kuchokonoa kitu fulani humo,
Yes. Yes.
Kwenye hizi smartphone, yani kuingiza malware si kitu kigumu.
inatengeneza bomu. Yeah.
Ni kitu kidogo sana, na ndio maana unaona HEZBOLLAH wao waliamua kuzitupa.
Tumia.
Ina maana ndio maana nasema dunia we are tuko under hostage ya tech. Yaani maana yake sisi ni mateka. Ina maana akitokea tu mwenda wazimu mmoja akaamua yoyote aliye kwenye internet sasa na mwenye simu, maana yake mimi naweza nikafanya kitu fulani, yani anaweza akafanya shambulizi fulani. Kwa hiyo hii imeleta lesson na kwenye capability, na nafikiri nchi nyingi sasa hivi zinaanza ku reevaluate mifumo yao ya mawasiliano, ku reevaluate Vifaa hivi. Yani kwa mfano nchi nyingi simu zinaingia tu, sidhani kama kuna screening kubwa ya kiasi hicho. Kwa hiyo sasa hivi manake mataifa mengi, achana na HEZBOLLAH na Israel, mataifa mengi in terms of national security, ulinzi wa nchi na taifa, lazima kuwa makini sana na electronic gadgets ambazo zinaingia. Yaani kama zilikuwa zinaingia ingia tu unaona hiyo si ni simu, haya pap. Pengine it's high time, especially kwa zile pengine zinazotumika kwenye vyombo ambavyo vinahusika na ulinzi na usalama kwa raia na nchi husika. Hiki kitu tayari kinatakiwa kitupe shule kwamba ni tatizo. Ina maana mimi nimefikiria mbali sana. Nimefikiria kwa sababu juzi nilikuwa namuona mheshimiwa, sorry naingizia haitakiwi kuingia, lakini nimemwona makamu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua analalamika kwamba ametolewa kwenye WhatsApp group ya ile ya nafikiri ni ya Ikulu, kuna rais na wasaidizi wake na yeye amekuwa removed.
Amekuwa removed.
Analalamika, amefanya interview juzi.
Okay.
Sasa no, juzi jana. Sasa nikawaza kwamba, na akasema mara nyingi huwa tunafuatilia kwenye group kujua ratiba zinatumwa mle za rais, atakuwa wapi, atafanya nini. Sasa mimi nikawaza, yani hiki kilichotokea Lebanon huko HEZBOLLAH, nikasema we are not that safe. Yani nafikiri ni vizuri kubuni njia nyingine ya kimawasiliano ambayo inaweza ikawa salama zaidi. Kitu tech nyingine kutokana na hili lililotokea, nimeiangalia kwenye, ameizungumzia ndugu yangu hapa kwenye, unajua kuna information warfare, yani kuna vita ya taarifa. Sasa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, HEZBOLLAH walifanikiwa kwa sababu wanaonekana kwa kutumia teknolojia walifanikiwa kufanya uchunguzi au kwa tuseme reconnaissance kwa kutumia drones kuelewa maeneo critical ya Israel na ni mchana kweupe kabisa. Ina maana walifanya hivyo, hawakuwa detected, na zile mwisho wa siku zile drones zikarudisha taarifa na wamepata taarifa na wakashare na dunia. Ile itufanya tuelewe kwamba HEZBOLLAH nao wana capability kubwa, kwa sababu ndio umesema pale sasa hivi wanajua kabisa kitu gani kiko wapi na wanaweza wakafanya nini. Lakini kushare vile maanake ilikuwa ni kuwaonyesha Israel au kuwatisha kwamba hawana capability ya kuzuia wao kuwa surveilled, yani wao kufuatiliwa. Sasa Israel kujibu kwa jinsi ambavyo amejibu, na yeye amejaribu kuonyesha kwamba mimi pia niko too deep. Na hawasemi moja kwa moja, lakini wanasema kwamba wana karata zaidi ya hizi, yani tunazoziona. Kwa hiyo it's a matter of time wanaamua tu watumie karata gani. So tuendelee kusubiri kama ulivyosema. Nafikiri escalation inayoendelea kati ya HEZBOLLAH na Israel ni escalation ngumu sana, kwa maana ya kwamba italeta madhara kwa pande zote, japokuwa tunajua madhara makubwa zaidi yatakuwa kwa HEZBOLLAH, lakini kama Masubi alivyosema ni kweli wale watu ni kama Ndio maisha yao kwa miaka mingi. Lakini Israeli ni kama sasa hivi ana uelekeo sasa wa kutaka kuhamisha attention kutoka Gaza. Sio kwamba anafunga kule, lakini nguvu kubwa anataka kuihamishia huku kwa HEZBOLLAH. Ni karata kwa Netanyahu kama tulivyosema, kwa sababu hata mauaji ya Ismail Haniyeh pamoja na Fuad Shukuru yule wa kamanda wa Lebanon, baada ya kufanya vile polls, yani zile opinion polls, kura za maoni ndani ya Israel zikaonyesha chama chake cha Likud na yeye mwenyewe wamepanda tena kwenye opinion polls, wakaonekana wana perform vizuri. Kwa hiyo inawezekana pia Waisraeli pia mentality yao ndio inamfanya Netanyahu naye aone jinsi ya kufanya, kwamba hawa bwana ni huwa nikipiga kule vizuri ni kama huwa wanani chukulia kwa uchanya zaidi, yani wanamsherehesha, anachukua points, lakini nisipopiga nikapigwa pigwa kidogo ndio wananishusha.
Anachukua point.
Sasa cha kufanya ni kuactivate haya matukio ambayo yanaonyesha namna ya capability kubwa ambazo tuko nazo kama hizo. Ndio maana saa hizi kama ulivyosema tena hatusikii tena maandamano. Issue ya mateka wamesema kwamba agenda objective bado ipo, ila wameongeza objective ya kuwarudisha Waisraeli upande wa magharibi, wa north, wa kaskazini, lakini at the same time kufanya mashambulizi kwa upande wa HEZBOLLAH.
Ndo maana Henry nikasemaje, kusema unataka kuwarudisha watu wale hivi, una guarantee vipi utawalinda wakati huyu mtu ana roketi zaidi ya milioni 1 tunaambiwa hivi
Sasa yeye sio yeye anajua hicho unachokisema wewe, that's a logic. Lakini wewe unajua Netanyahu anataka aseme ili niwarudishe hawa lazima niwatandike hawa Lebanoni, hawa HEZBOLLAH. Si wanatusumbua sumbua kwenye mpaka. Kwa hiyo nawapiga ili nikishawa defeat niwarudishe hawa raia. Ndio anachokisema yeye. Which ukiangalia kwa mandate yake kama kiongozi wa nchi na kama mwenyekiti wa ile war cabinet, inampa justification, inampa uhalali wa kwenda kufanya hicho kitu.
kuendelea kuwepo
Ila tunarudia, na yeye anazidi kuangalia hapa, nikilitanua hili jambo mpaka Novemba, Marekani sasa hivi tunavyozungumza pia nguvu yao ya kumdhibiti Israeli imeshapungua sana. Kwa nini? Kwa sababu attention kubwa ya Marekani ipo kwenye uchaguzi, na sote tunajua uchaguzi wa Marekani umekuwa, as we speak, umekuwa na Kamala na Trump wamekuwa neck to neck. Hamna mtu sasa hivi ana focus kubwa sana na Israel. Anayehangaika na Israel ni Blinken pamoja na Biden. Tuwe wazi, kwa mazingira ya Netanyahu anamuona Biden ni rais ambaye amebakiza pengine miezi miwili mitatu. Yaani ndio miezi yake. Kwa hiyo hawezi akafanya kitu chochote concrete na yeye. Sana sana ni kudrag mpaka pale ambapo uchaguzi Novemba utafanyika, na uchaguzi ukishafanyika swaiba wa Israel Trump akishinda, manake uelekeo wa hii vita na hili swala la Middle East utakuja na dimensions nyingine mpya kabisa. Kwa hiyo in that way maybe anaweza akasurvive, tutasema ile political survival. Anaweza akasurvive kisiasa kwa kwenda mbele zaidi na kumaliza ngo yake ya miaka 4. Na watu kama wafahamu, Bwana Netanyahu amebakiza miaka 2 aweze kumaliza hii ngo yake. Lakini kwa Israel, watu wanaofuatilia siasa za Israel, waziri mkuu hana garanti sana ya kumaliza miaka 4. Kuna kujiuzuru, kuna watu kuandamana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lakini haya anayoyafanya ni kuipeleka hii vita kwenye escalation ya level nyingine. Na nafikiri pia mlisikia ile taarifa ya kwamba mmoja pia ya watu walioumia ni balozi wa Iran pale Lebanon. Na yeye sijui nafikiri alikuwa na hiyo walkie-talkie. Kwa hiyo na tucheki kwa mazuri, lakini sasa ni pages, yes.
Yeye alipigwa na pages hii. Yeah.
Yeye na walinzi wake.
Na imemharibu sikio
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona pia kwa namna moja ama nyingine pia Irani amekuwa embarrassed na hiki kitu, na ndio maana tunasema hizi pages kuna uwezekano mkubwa zimetoka Irani. Sasa balozi wa Irani Lebanon ametoa pages kwa HEZBOLLAH, yani HEZBOLLAH ndo watampa.
kwamba okay, sasa si ndio njia safe ya kuwasiliana mule
Manake zilikuja pale, sawa, zilikuja kupitia Irani na pengine yeye alisimamia
kupitia Iran.
Na, of course bora
mchakato, na katika zile na yeye akachukua moja. Kwa hiyo at the end of the day ndio maana imemlipukia, kwa sababu kwa nini mabalozi wa nchi nyingine hawajalipukiwa na hizo pages au walkie-talkie?
yeah.
Kwa hiyo nafikiri pia kuna hiyo engo ya kwamba It might be true kwamba Irani kweli wamehusika kwenye mchakato wa kuzitoa Irani na zile hizo walkie-talkie na hizo pagers kuweza kufika kwa HEZBOLLAH.
Yeah. Mi nataka nigusie lile jambo ambalo ulikuwa umeligusia actually, lakini ukawa umeliwahi kwamba unajua dunia imeshtuka. Yaani sasa hivi Wachina wenyewe watakuwa wanajiuliza hapa Israeli amepiga pigaje. Warusi sasa hivi wanajiuliza huyu Israeli kapiga pigaje.
Wote wamechanganyikiwa.
Marekani wenyewe hapo wanaweza kawa wanauliza bana Swaiba hapo umefanya fanyaje? Actually siongei kama ni mambo mazuri, watu wasije wakasema da hii hapana, lakini tunaongelea in terms of teknolojia, kwa sababu anachokifanya mwenzio na wewe unatakiwa uangalie amewezaje kukifanya, ili mwisho wa siku kile ambacho kimemuumiza mwingine kisije kikakuumiza wewe. Sasa alichokifanya yeye, nadhani hata ingekuwepo ni labda ni Mchina mwenyewe asingeweza kugundua. Sio tu Muirani tunamsema, kwa sababu ile petin imefichwa kwenye betri.
Ndio maana wanasema ametengeneza mwenyewe.
Kwa hiyo mule unaona, unajua bahati nzuri kaka Sky na Henry, mimi hivi vitu navifungua fungua kila siku hizi electronic equipments na huwa nazifungua labda mashine fulani hivi. Kwa hiyo unajua tena kuna moja tu nilifungua juzi ni patient monitor. Ina sehemu ya betri vile vile, betri zake mbili. Kwa hiyo kama muda hamna power supply itatumia betri zile for storage. Sasa naelewa. Kwa hiyo kama betri ziko identical, mbili zinafanana, mtu alichokifanya, moja ina supply voltage, hii nyingine ina kilipuzi, lakini ni sehemu ya ile circuit. Ina maana ni kama tu waya ambao utapitisha umeme kawaida, lakini hauongezi, hauzalishi voltage. Hapo unafikiri hata ingekuwa, yani ni ngumu sana kugundua, kwa sababu ni yani wametumia akili nyingi sana. Sasa wito wangu mimi kama ulivyosema ni mmoja. Nchi zetu sasa inabidi nao waje waangalie sasa hivi vifaa. Of course swala la kuchunguzwa hizi simu linajulikana zamani, ilishasemekana hata Marekani kuna kipindi alikuwa anachunguza na nili wale washirika wenzie sijui Uingereza, ndio hicho nachosema.
Sasa yeye alikuwa anafuatilia mawasiliano, ndio hiyo tunasema signal intelligence.
Ehe, ndio hiyo nayoisema.
Sasa hii mambo ya kulipuana hii
Ndio hii sasa nakuja nayo hii kwenye kulipuana sasa. Hii kwenye kulipuana.
bwana, mimi simu naziangalia saa hizi Masubi na wasiwasi mkubwa sana.
Ehe, ndio hii sasa nakuja kwenye kulipuana, inabidi wao sasa waje wakae. Wasiwe tu wanaishi, yani inabidi kwenye zile simu wanatafuta hata sample zile. Zile zinafunguliwa kila kitu, hizo sijui nanili, yani kila component iangaliwe humo ndani, kipo hicho ambacho kinatakiwa kuwepo. Ndo kama hii inamaanisha wangefungua, wangejiongeza tu wakafungua zile betri, wangekutana na ile petin, wasingekutana na zile materials za kawaida, labda lithium zile ambazo zinatengeneza betri kwa kawaida. Wangekutana na hii petin ndo wangeshtuka, hii mbona ni kilipuzi? Hii mbona ni kilipukaji? Kinafuata nini? Wakapima voltage, mbona hamna tena hapa voltage inayotoka? Umeona? Kwa hiyo sisi nao tunatakiwa wenzetu wametuacha mbali kusema kweli kiteknolojia. Yaani wako mbali sana. Lakini sasa sisi wenyewe pia inatakiwa kwa namna moja hivi vitu tujitahidi.
Lazima tuinvest na sisi.
Yeah, yani inatakiwa hata kidogo tu invest kidogo.
Ni uwekezaji.
Kwa mfano kama Henry kaongelea unit F8200. Unit F8200 hiyo ni intelijensia ya jeshi na ni sehemu ambao wanadeal tu. Inamaanisha jeshi kama jeshi lina intelligence yake, alafu lina kakitengo hapo special kwa ajili ya hayo mambo. Mossad nao ukija huwa wana kitengo, wana katika zile idara zao 8, nao wana kitengo chao wanadeal na hizi hizi mambo hizi hizi tu hacking na nini na nini. Kwa hiyo sisi nao inabidi tu invest, na mbali na kuinvest pia hivi vitu ndio yani tutafiti, tuwe tuna maabara. Yani tofauti na hapo, kama ndugu yangu alivyosema, kuna vifaa vinatumika na viongozi, kuna nini. Siku hawa watu umetofautiana nao wanaweza wakatumia hivyo kama nanili. Yani na bahati nzuri wenzetu tunauelewa, si unakuta sometimes hata hatuelewi, unashangaa tu kitu kimekulipukia basi. Kwa hiyo mimi nadhani teki yangu ilikuwa ni hiyo. Wiki ambayo imekuwa ina mambo mengi sana hii.
Sawa, sasa kwenye mazishi ya Ibrahim Akil yamezungumzwa maneno na zimetolewa kauli kali sana, ambapo moja ya kauli zilizosemwa ni kwamba HEZBOLLAH imeingia kwenye ukurasa mpya, new chapter, ambapo Waisraeli wengi zaidi wakazi wa maeneo yale ya kaskazini mwa Israel wataendelea kuondoka, watakimbia kwa sababu Israel wenyewe wanachotaka ni kwamba wahakikishe wale wanarudi kwenye makazi yao, lakini sasa wamesema kwamba hicho hakitatokea kwa sababu watakachokifanya ni kuondoa watu wengi zaidi wa Israeli upande huo. Lakini pia katika mazishi yao walikuwa wanasema kifo kwa Marekani, death to America, death to America. Kwa hiyo ni kama vile HEZBOLLAH, nyoka aliyechokozwa na hasira sana kwenye giza. Kwa hiyo unakuwa inabidi kuwa makini sana. Hii ni ya Bwana Kirby, mshikaji wako, amesema kwamba imeonya escalation, kuendelea kwa uhasama huu.
Huyo msemaji wa Sasa ndio haya nakueleza. Unajua Israeli sasa hivi wamewawekea hawa masikio ya pamba. Narudia.
Hawasikilizi.
Kirby huyu ni msemaji wa masuala ya ulinzi, Wizara ya Ulinzi, lakini at the same time Blinken na Biden. Yani kwa hesabu za viongozi wa Israel wanawaona hawa ni watu ambao miezi miwili ijayo watakuwa hawana, yani hawapo kwenye ofisi pengine maybe. Sasa kwa nini amsikilize? Ndio maana wao wameamua ili jambo wanalipeleka wao, kwa sababu kama wangekuwa wanasikiliza, ni siku nyingi sana Biden amekuwa na Blinken. Blinken ameenda Lebanoni zaidi ya mara mbili. Blinken ameenda Israel zaidi nafikiri mara nne mara tano toka yani mgogoro umeanza, na hiyo yote anakwenda kuzuia escalation. Ameenda Lebanon, ameenda Qatar, lakini hawamsikilizi. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu wanaona bwana, nyinyi mtapiga hizo porojo mnazozipiga, watu wametia pamba masikioni, wanaendelea na misheni yao, na misheni yao ni moja, hii vita lazima tuidrag. Pengine Trump akishinda tutakuwa kwenye position nyingine, lakini sidhani hata kama Netanyahu pia na kina Gallant na ile war cabinet wanataka Democrat, hawawezi kusema kwa sababu hawawezi kuingilia mambo ya ndani, lakini sidhani kama they wish Democrat kuendelea.
Ya, lakini pia mimi nacho
Possibly wanataka Republican, especially Trump, kwa sababu wanajua jamaa kabisa. In fact Trump amekuwa akiwatuhumu viongozi wa sasa, amemtuhumu mpaka Jack Schumer, eh? No, yule senator wa Muisraeli wa Democrat anamwambia wewe umekuwa ni msemaji wa Palestina, yani you are a pro-Palestinian, you are not even a pro-Israeli, kwa jinsi ambavyo unaonekana husupporti wenzio. So it is in their best interest serikali ya Netanyahu pamoja na wakina Blinken, wao walikuwa wanatafuta score, hata kama tunaondoka kwenye ofisi tuondoke tukiwa tumefanikisha jambo fulani, kwa sababu Biden wote tunafahamu kwa maana ya legacy yake, sasa hivi ana legacy ipi? Ili jambo lililotokea la yeye kujitoa ameondoka kwa namna ambayo sio nzuri, na sio kwamba alikuwa anataka, yani watu wamemkomalia. Kwa hiyo at least angefanikiwa ku secure ceasefire kwenye haya mapigano na kuzuia escalation. It's something ambacho angeenda nyumbani anasema at least nikiwa kama kiongozi lakini ameshindwa, na hawa watu hawawezi kustop anytime soon. Na HEZBOLLAH, narudia, katika militant groups ambazo zimewahi kupigana na Israeli to a stand still, yani zilipigana mgogoro ambao sio kwamba Israeli alishinda, walipigana mpaka pale ambapo UN wakaja ndio lile jambo likawa limemalizwa. Kwa hiyo ni watu aina ya watu ambao ni kama Wahuthi, yani ni watu wabishi ambao hawana shida kuendelea kupigana, watapigana mpaka sijui lini, kwa sababu they are okay with it. Ni aina yao ya maisha. Yeah.
Ya, mimi nitaka nigusie, nikataka kusema kuhusu hilo swala la Trump, lakini hiyo point yako ya mwisho ni kwamba HEZBOLLAH vita mbili walizopigana na Israel mara nyingi hapakupatikana na mshindi. Na hiyo mara nyingi hapakuwa panapatikana mshindi, yani vita vyote, na Israel aliweza kutoka na kuwa akarudi nyuma, japokuwa alipata madhara mengi ukiangalia ni HEZBOLLAH.
Ni Hezbollah.
Kwa hiyo hata sasa hivi kama alivyosema lile swali lake kaka Sky mara ya kwanza kabisa, ndivyo itakavyokuwa. Hawa wenyewe kupata casualties ni ndo sera anayoitumia, yani ndo policy ile ya escalated dominance.
Dominance.
Sasa swala la Trump mi naona akija sana sana ni vitu viwili vikuu: aendeleze msaada aendeleze kuuza silaha Kuiuzia silaha Israel ama na msaada ile ambao msaada ule unajulikanaga upo tu. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakiona labda kulinda Israel kwenye kimataifa vile asicondemn na nini, lakini kwa upande labda tunaona labda kama wakija wakina Kamala ambao labda ndo hiki wana wasiwasi nacho, ambacho Kamala yenyewe amesema yeye atazuia vita hivi na nini, labda hata kuna namna tutaona ya kubadilisha vita. Lakini kwa upande wa Trump kama Trump sioni kama tutaendelea kuona hivi hivi mapigano sana sana, labda na msaada, na kingine tutaona hivi vile vikwazo. Yeye amesema zaidi hapa atamlenga Iran kwa sababu Iran ana pesa, na kwa vile Iran ana pesa lazima Hamas waende, lazima HEZBOLLAH wa survive, kwa sababu wao wanaamini kwamba Iran akiwa na pesa hao wote yeye ndio anawawezesha. Kwa hiyo mimi ninavyoona kama Trump atakuja, sana sana tutakachokiona ni vile vita tu vitaendelea, hatutegemei kwamba labda yeye atapeleka wanajeshi, kwa sababu Israel walishasema jeshi lao wenyewe linajitosheleza. Walishasema hivyo, wahitaji wanajeshi wa Marekani. Biden kumbuka alitoa hiyo proposal. Kwa hiyo mimi naona tu kama Trump atakuja, kweli kutakuwa kuna mabadiliko kidogo labda kwa upande huu wa vikwazo kwa Iran zaidi, lakini labda na misaada hiyo, either aid labda ongeze package na nini, labda na kuuza silaha zaidi, patakuwa hapana vikwazo, sio hapana, ambapo hata sasa hivi hamna vikwazo. Marekani anauza silaha kila siku kwa Israel. Kwa hiyo kusema kweli sheria za
Na hiyo na unajua kuna kitu Masubi pia tukigusie. Unajua hii vita ya HEZBOLLAH kuna militant groups ambazo lazima zitatoka Syria na Iraq, kwa sababu ni kawaida yao.
Kabisa.
Yaani hawa wakiwa wanapigana huku huwa kuna makundi ya wanamgambo ambao huwa wanatoka upande kuja kuwasaidia wenzao. Sasa HEZBOLLAH inasemekana, japokuwa Israeli wanasema ni exaggeration, inasemekana wana zaidi ya wa militant ya askari 100,000, zaidi ya 100,000. At the same time uwachanganye labda na militants watakaotoka Syria pamoja na Iraq. Maana lazima as we speak, kwa sababu kuna chances za vita kutokea kwa maana ya kupigana, kwa maana yake watapata support ya huko. Ndio maana vita kama hiyo kuna wakati mwingine inakuwa ngumu, unapata exhaustion.
Exhaustion.
Israeli bado anaendelea kupigana Gaza japo sio kwa nguvu, na Hamas wanaendelea kushambulia. Ukiangalia ripoti wanaendelea kufire maroketi kwenda Israeli. Kwa hiyo sasa huwezi ukajistretch kwa namna hii, huku uwe macho na Hamas, huku HEZBOLLAH na plus hizo axis of resistance nyingine, bado Wahuthi na wao hatujui wanaweza kufanya nini.
Unajua
Tumeona walichokifanya na nafikiri tulikuwa tunategemea Israel atarespondi, amerespondi kwa HEZBOLLAH, unaona, ambayo pia tuna mashaka, hatujui zile silaha alizonazo Mhuthi yeye anazo hana.
ameshasawazisha.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni tuseme ni developing story ambayo kiukweli kama escalation haitazuiwa inaweza ikapelekea haya mapigano kwenye uelekeo mpya kabisa, na ambao pengine unaweza ukaiingiza Middle East kwenye changamoto kubwa sana ambayo kwa muda mrefu kidogo haijakuwepo, kwa sababu walichokuwa kinaepukwa sana ni kwamba bana hawa Israeli basi kama jambo linapiganwa Gaza basi liishie hapo, kwa sababu the moment limeingia Lebanon kuna madhara kwa Jordan. Yani hizi nchi zote zenye kwenye mipaka tayari madhara yanaanza kujitokeza, kwa sababu flow ya watu wataanza kukimbia, na ni kwa hiyo crisis inakuwa kubwa zaidi, humanitarian crisis kwa maana ya majanga yale ya kibinadamu, lakini at the same time flow ya silaha na hatari nyingine mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kikijaribu kuepukwa hii escalation Middle East kwa muda mrefu, lakini inakoelekea ni kama Netanyahu yuko very determined kuhakikisha kwamba inasambaa, inasogea nje ya maeneo ambalo wamekuwa wakipigana na Hamas kwa muda mrefu.
Yeah. Na equation ya Iran hapo kwamba kusema lazima tufikirie Iran atakuwa anasimama kwenye position gani. Iran kama Iran kusema kweli, kuweza kusema kwamba Iran yani vita hivi vikianza hata labda atashambulia moja kwa moja labda HEZBOLLAH ni ngumu, lakini Iran tunamuona kwamba ataendelea na ile ile formula yake ya bora kutoa thousand cuts, yani anaamini katika nimpige Israel lakini kumdhoofisha, nimpige huku nimpige kule nimpige huku. Ina maana wale militants uliowasema wale ambao tunaona wako Iraq, wako Syria, lazima wale pia watakuwa wanashambulia kuelekea Israel, au wanaweza wakaenda pale wakajiunga na HEZBOLLAH. Lakini pengine Ule umbali kutembea magari nini, unaweza ukawa wanashambuliwa kwa anga na nini, vyote Israeli anavijua, lakini wana njia zao wao ambazo wanajua.
Za kufika.
Lakini tukija pia kwa upande wa Wahuthi pia ndio hizo tunasema kwamba Iran atatumia wale vibaraka wake, yani yeye hawezi akatoa ile, maana kuna either atoe ile final blow, apige mara moja pigo moja, au ndo hivyo thousand curse, anapiga mapigo mengi ambayo yeye anakuwa yuko nyuma, ndo kama hivyo atumie pia Wahuthi kama lile kombora ambalo tunaliona juzi limetumika. Kwa hiyo hivyo naona hilo. Lakini kwa issue pia ya Netanyahu ambayo umeongelea mara mwisho, sote tunafahamu sasa hivi issue aloileta bila shaka imeshamweka sawa, imemrudisha sawa. Kama sasa hivi hatuongelei kabisa issue ya wale mateka sijui nini, lakini kitu ambacho tunaweza tukaangalia kitu kimoja, wakati wa vita, sababu pekee ambayo itamweka Netanyahu, ile vita inapigana sasa hivi, ye majenerali wote wale wakuu labda wako loyo kwake, yani mfumo wa vita unavyoendelea sasa hivi unaenda uko chini yake, na tunasema huwa majenerali hawabadilishi kipindi cha vita. Huwezi ukabadilisha kipindi cha, ndio maana hata nini Zelensky alipombadilisha yule jenerali mkuu kabisa yule, ilileta shida sana. Wakasema kwamba jenerali huwa habadilishwi. Kwa hiyo hata hichi kipindi cha kwa upande wa Netanyahu unamuona kabisa ni ngumu, yani anaanzisha hivi anajua kabisa kwamba hawezi kumtoa, kwa sababu bila shaka itakuwa yani wanaamini kwenye solidarity kwamba kipindi hichi ni cha kushikana. Kwa hiyo watamwacha tu aendelee, na ni sababu pekee yani ya yeye kuendelea kuwepo. Ndio maana sasa unaweza ukaona hiki ambacho anakianzisha hapa Lebanon kusema ukweli na kigumu, na kama wamesema hii hatua ya ambayo imefanyika sasa hivi ya kwenda kushambulia, wameshambulia kwa anga, wameanza na hizo walkie-talkie, wamekuja wameshambulia kwa anga. Tunaona sasa tena kitakachofuatia ni mashambulizi zaidi kuendelea, lakini hawa nao kumbuka pia wana mitambo yao, watakuwa wanajibu, wameshajishambulia
Na tayari wameshashambulia kambi za kijeshi ambayo iko nafikiri deep, iko kama kilomita 50. Nimeona taarifa tena ni leo mchana.
ndio nilikuwa nasema.
Tuzimetoka hizo taarifa. HEZBOLLAH wameshambulia ile kambi na wameishambulia kwa maana jengo limeungua, na inasemekana sasa Israel mara nyingi huwa hawasemi sana kama kuna watu wamekufa, wamesema tu kuna mtu mmoja ameumia na nini, lakini wameshambulia kambi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sio wanyonge kama Hamas.
Sio wanyonge ya. Na hicho ndo nilikuwa najaribu kumaanisha, wana makombora hadi yale tumeyasema yanaenda zaidi ya kilomita 200.
HEZBOLLAH wana nguvu.
Na maana huyu hata Tel Aviv akiamua anafanyaje? Anaipiga. Lakini sasa katika haya masaa 24 yanayokuja tutamwangalia pia HEZBOLLAH anataka nini. Kama anataka vita vya moja kwa moja ana uwezo wa kuliamua hilo hata sasa hivi. Ni Nasrallah tu aseme haya mitambo ya makombora iko wapi, tupige zalzala, tupige katyusha za kutosha, maana kama nilivyosema roketi milioni 1, lakini makombora tunasemaga wanao zaidi ya 200,000. Kwa hiyo vyote hivyo wakiamua resources wanazo. Kwa hiyo mimi naona ni tutaangalia masaa 40 kama hivyo developing story, tutaangalia masaa 40 na ngapi yaliyopo, lakini hii move aliyofanya bwana Netanyahu karata yake imemrudisha, amesawazisha. Kwa hiyo tutasubiria tuone tena.
Maandamano yamekoma.
Yeah, watu wanaona kafanya kitu. Kwa hiyo tusubirie tuone.
Lakini hata hivyo furaha yake huwa inakuwa ya muda mfupi sana.
Of course huwa hana furaha ya muda mrefu.
Litatokea tu jingine, anarudi back to square one.
Yeah. Tangu tumeanza miezi 9 iliyopita
Ndo style yake na yeye. Yaani ndio maana akipigwa anasikia anapiga anakwenda. Kwa hiyo anasogea sogea mpaka Novemba.
Yeah. Mdogo mdogo. Yeah.
mpaka Novemba.
Basi tusubiri kwa sababu mazishi yamefanyika makamanda na hasira zimeonekana wazi kabisa kwamba HEZBOLLAH itafanya mashambulizi zaidi.
Anaitafuta Novemba.
Tusubiri sasa tuone itakavyokuwa, takujulisha kwenye ripoti zetu za kila siku hapa. Nikukumbushe kwamba kwenye description ya GPS hii kuna link ya channel ya Telegram ambayo hii hapa ni kwa ajili ya kusubiria ujio wa platform yetu ambayo tumekuwa tukitangaza kwamba itakuwa na vitu vingi exclusive na ambavyo huwezi kuvipata sehemu yoyote, hata hapa YouTube pia kwetu hautakuwa unaviona kabisa, vitakuwa vinapatikana kule tu. Lakini GPS hii kama kawaida itaendelea kuwepo siku zote na vingine ulivyovizoea. Ni kwamba tu tunakuongezea vitu vya ziada zaidi ambavyo vitakuwa very deep na vya upekee sana. Mimi naitwa Frederick Bundala, niko na Henry pamoja na Ali hadi wakati mwingine tena tunapokutana. Siku bana ya Jumapili ikifika huwa kuna mengi sana ambayo yametokea. Kwa hiyo naamini pia katika episodes zijazo kutakuwa na mengine mengi ya kuyaongea pia ambayo ni mazito yaliyotokea duniani. Kwa heri.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.